Nataka tuzungumzie kitu kinasema,
Today I want us to speak about something that says,
kwa nini Mungu anataka tuombe?
why does the Lord want us to pray?
Ama kwa nini tunaomba?
Or why are we praying?
Kwa nini tunaomba?
Why are we praying?
Kama nilivyosema mwanzo
Just the way I started by saying, in the thing that we spoke about,
kwa yale ya juzi, ya kwamba maombi ni mazungumzo
that prayer is a communication between us and the Lord.
kati yetu na Mungu. Maombi ni mawasiliano
Prayer is a dialogue
kati yetu na Mungu.
between us and the Lord.
Lakini leo nataka tuzungumzie
But today I want us to speak about
kwa nini Mungu anataka tuombe,
why does the Lord want us to pray?
ama mbona tunaomba.
Or why are we praying?
Sema amina.
Shout amen.
Jambo la kwanza,
The first thing,
tunaomba kwa sababu Mungu ametaka tuombe.
we are praying because the Lord wants us to pray.
Mungu ametaka tuombe.
Our God wants us to pray.
Tunaomba kwa sababu Mungu anataka tuombe
We are praying because the Lord wants us to pray
ili tupate nguvu ya kiroho.
so that we may get spiritually power.
Tunaomba kwa sababu Mungu ametaka tuombe.
We are praying because the Lord wants us to pray.
Mathayo 7 mstari wa 7.
In the book of Matthew 7 verse 7.
Mathayo 7 mstari wa 7.
Matthew 7 verse 7.
Ile sehemu tu ya kwanza.
The first part,
Naomba tupatie media team hiyo sehemu ya A peke yake.
Mathayo. Ombeni nanyi mtapewa,
Asa hiyo tu A peke yake. Ombeni nanyi mtapewa.
pray and it shall be given unto you.
Tunaomba kwa sababu Mungu ametaka tuombe.
We are praying because our God wants us to pray.
Ametaka tuombe ili tupate nguvu ya kiroho.
The Lord wants us to pray so that we may get spiritual strength.
Sema amina.
Shout amen.
Kwa hivyo unapokosa kuomba,
So when you do not pray,
ina maana umekosa kumtii Mungu.
it means that you do not obey the Lord.
Ina maana umekosa kumheshimu Mungu.
It means that you do not honor the Lord.
Tunaomba ili tupate nguvu ya kiroho.
We are praying so that we may receive spiritual strength.
Hebu soma hiyo Mathayo 7 mstari wake wa 10.
Matthew 7 verse 10.
Usikie kile Yesu alisema.
au akiomba samaki atampa nyoka?
Hebu tuanzie 9. Anzia 9 pastor.
Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe?
Naam.
Au akiomba samaki atampa nyoka?
Naam, 11.
Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamuombao?
Asante. Yesu akafundisha habari za kuomba,
And Jesus was teaching about prayer
maana nguvu iliyofanya kazi ndani ya Yesu alipata katika maombi.
because the power that worked in Jesus, he found it in prayer.
Yesu alipanda milimani, si mara moja, si mara mbili.
Jesus Christ went to the mountains, not once, not twice.
Alienda mlimani kuomba ili apate nguvu ya kuhudumia watu, ili apate nguvu ya kusaidia watu, ili apate nguvu ya kupambana na shetani, ili apate nguvu ya kupambana na mapepo, ili apate nguvu ya kupambana na magonjwa.
He went to the mountains to pray so that he may receive the strength to minister to people, so that he may get the strength to help people, so that he may get strength to deal with the enemy, so that he may get the strength to deal with the demons, so that he may get the strength to deal with the sicknesses.
Ndiye akasema, au kuna yupi kwenu mtoto akimwomba mkate atampatia jiwe?
And that's when he said, oh, who is among that when their child asks for bread, they will give him a stone?
Akiomba samaki atampatia nyoka?
Or maybe they ask for a fish, they will give them a snake.
Ama sikia, au akiomba samaki atampa nyoka? Akauliza swali, ni nani kati yetu kama mwanadamu mtoto akiomba mkate utampatia mkate?
He just asked a question. Who among them as a human being, that when a child asks for bread, you give bread.
Akiomba samaki utampa samaki?
When he asks for fish, you give them fish.
Kwa Mungu anafahamu wanadamu tuna mahitaji.
So the Lord really understands that human beings, we are in need.
Mtoto ana mahitaji kwa baba yake.
A child has their needs to Their Father.
Anaomba mkate maana ni chakula.
They are asking for bread because it is food.
Anaomba samaki maana ni chakula.
They are asking for fish because it is food.
Na sisi tunapoomba tunapata nguvu ya kiroho ya kutusaidia katika maisha ya kiroho, ya kutusaidia kwa chochote tunachokifanya.
And when we pray, we get the spiritual strength that may help us in the life spiritual, that it may help us in whatever that we are doing.
Hatufanyi kwa nguvu zetu, tunafanya kwa nguvu za Mungu.
We don't do it by our strength. We do it by the strength of the Lord.
Kwa hivyo naomba ufahamu sababu ya kwanza inayofanya tuombe.
So I want you to understand the first reason that makes us to pray.
Mungu ametaka tuombe ili tupate nguvu ya kiroho.
Our God wants us to pray so that we may receive spiritual strength.
Ndiye akasema mstari wa 10, ule mstari wa 10, 11, akasema basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wamuombao?
That's why he said in verse 10, in verse 10 of Matthew 7, verse 11 of Matthew 7,
Si zaidi Baba yetu wa mbinguni atatupatia mema?
how much more will the Lord our Father give us?
Kwa hivyo njia pekee ya kupokea kutoka kwa Mungu, ya kupokea nguvu ya Mungu ni maombi.
So the right way to receive from the Lord, to receive the strength of the Lord, it is through prayer.
Tunapokea nguvu ya Mungu aidha kwa kuomba mwenyewe
We are receiving the strength of the Lord, be it by you praying by yourself, or maybe by being prayed, or by the laying of the hands with the servants of God.
ama kwa kuombewa na kuwekewa mkono na watumishi wa Mungu. Na ndio maana maandiko yanasema hivi, Mungu akamwambia Musa, wekea Joshua mkono, weka mkono juu ya Joshua, nguvu iliyo ndani yako ingie ndani yake, heshima iliyo ndani yako ingie ndani yake, ili watu wapate kumheshimu na waweze kumsikia kama walivyokusikia wewe.
And that's why the scripture says this. The Lord told Moses, just lay your hands on Joshua. Lay your hands over Joshua. The power that is in you, that it may get into Joshua. The honor that is in you, that it may get into Joshua. So that people will have to honor him and that they will get to hear him just the way they were listening to you.
Musa alipata nguvu ya Mungu kupitia kuomba.
Moses got the strength of the Lord through prayer.
Wakati Mungu alimwambia, nataka kukuja mlimani, nataka kuongea na wewe, Musa akaenda mlimani akafunga siku 40 usiku na mchana, ili Mungu aseme naye.
When the Lord told Moses, I want you to come to the mountain. I want to speak to you. Moses went to the mountain. He fasted for 40 days, day and night, so that the Lord will speak to him.
Na Musa akapokea nguvu, akapokea amri 10, akaletea wana wa Israeli.
And Moses received the strength. Moses received the 10 Commandments and he brought it to the children of Israel.
Maandiko anasema ya kwamba Musa alipotoka mlimani, Waisraeli walipomuona waliogopa kumkaribia, maana alishuka na uwezo si wa kawaida.
The scripture says, when Moses came out of the mountain, when the Israelites saw him, they were afraid getting close to him because he came with power.
Alikuja na nguvu ya tofauti, alikuja na neema tofauti, alikuja na upako wa tofauti.
He came with more strength. He came with a different grace. He came with a different anointing.
Israeli wakashinda kumwangalia, maana uso wa Musa ulikuwa unawaka moto.
The Israel could not look at him because the face of Moses was shining.
Lakini angalia tofauti ya Musa na Yesu.
But listen to this. The difference of Moses and Jesus.
Musa alipotoka mlimani, watu walimuogopa, Israeli walimuogopa, hawakumkaribia.
When Moses came out of the mountain, people were afraid of him. The Israelites were afraid of him. They could not get close to him.
Lakini kwenye kizazi cha sasa, kwenye kipindi cha neema, kipindi cha neema ni tofauti na kipindi cha sheria.
But into the generation of this, into the grace, the new grace that we have, into the realm of grace, it is different from the laws of the seasons of grace.
Kipindi cha sheria watu walimuogopa Musa, lakini kipindi cha neema, Yesu alipotoka mlimani, watu walimkimbilia, watu walimkaribia,
People were afraid of Moses. But the seasons of grace, when Jesus came out of the mountain, people ran to him. People came closer to him because the power of the Lord does not chase people.
maana nguvu ya Mungu haifukuzi watu, inaleta watu karibu na Mungu.
It brings people closer to God.
Nguvu ya Mungu haikutenganishi na watu wazuri, itakutenga na mabaya, lakini haitakutenga na watu.
The power of the Lord, it does not disconnect you with bad people. It will disconnect you with bad, but it will not disconnect you with people.
Sema amina. Kwa hivyo unaona tofauti ya Musa na Yesu.
Shout amen. So that's when you see the difference between Moses and I repeat again, the Israelites were afraid of him.
Musa alipotoka mlimani, narudia tena, Israeli walimuogopa, lakini Yesu alipotoka mlimani, watu walimkimbilia, watu walimkaribia, maana waliona mtu mwenye suluhisho, waliona mtu mwenye majibu ya maisha yao, waliona mtu mwenye majibu ya wale wanataka kazi, mtu mwenye majibu ya ndoa za watu, mtu mwenye majibu ya watoto wa watu, mtu mwenye majibu ya biashara za watu.
But when Jesus came out of the mountain, people ran close to Jesus. People came closer to Jesus because they saw a person with their solution. They saw a person with their answers, the answers of their life. They saw a person with answers, with the people that want employment. A person with Answers their marriages. A person with answers of their children. A person with answers with the business of people.
Lakini wakati wa Musa, wakati wa sheria, nguvu ya maombi, watu walimwogopa kwa sababu ya sheria aliyokuwa amebeba.
But during the time of Moses, during the time of law, the power of prayer, people were afraid of Moses because of the law that he had carried.
Lakini huyu mwana wa Mungu, wakati wa neema, Yesu wakati wa neema haogopeshi watu, maana neema ni upendeleo.
But this child, son of God, during the time of grace, during the time of grace, it is not, people are not afraid of him, because the grace is favor.
Neema ni upendeleo.
Grace is favor.
Neema ni uwezesho.
Grace is the enablement.
Neema ni huruma za Mungu.
Grace is the mercies of God.
Watu walimkaribia.
People came closer to him.
Kwa hivyo tunapoomba tunapokea nguvu ya kiroho.
So when we pray, we are receiving the spiritual strength.
Tunapokea nguvu ya kiroho.
We are receiving the spiritual strength.
Hivyo ni makosa sana wakati mtu ameokoka na akiomba hana tofauti na mtu mwenye hajaokoka.
So it is very wrong when a person is saved and when they pray, they don't have a difference with the person who has not been saved.
Hapana, lazima kuwa na utofauti.
No, there has to be a difference.
Wakati tunaomba lazima kuwa na utofauti na watu wasioomba.
When we pray, there has to be a difference with the people that do not pray.
Lazima kuwa na utofauti kati ya mtu aliyeoga na mtu mwenye hajaoga, kati ya nguo iliyofuliwa
There has to be a difference between a person who is saved with a person who has not taken bath. A difference between a cloth that has been washed, a cloth that has been washed, and a cloth that has not been washed.
na nguo ambayo haijafuliwa. Kwa hivyo tunapoomba tunapokea nguvu.
So when we pray, we are receiving strength.
Akasema atawapatia mema.
He says he'll give you the grace.
Wale wamuombao watapewa mema.
Those who pray unto him, they will be given the goodness.
Mungu akupatie mema.
May the Lord give you the good things.
Mungu akupe mema.
May the Lord give you the good things.
Mema ya Mungu yanapatikana kwa maombi.
The good things of the Lord, they are found in prayers.
Chochote kizuri cha Mungu kinapatikana kwa maombi.
Any good thing of the Lord, it is found in prayer.
Asikudanganye mtu.
Let no one lie to you.
Hatukatoa sadaka kama hauombi ni kazi bure.
Even if you give your offering, if you do not pray, you're doing it in vain.
Kama hauombi mtu wa Mungu, hiyo ni bure kabisa.
If you don't pray, servant of God, that is in vain. You're doing it in vain.
Lakini sadaka yako ichanganye na maombi, maana maombi tayari ni sadaka.
But your offering, when you connect it with prayers, because prayer, it is a sacrifice.
Maandiko anasema maombi ya mwenye haki ni manukato mbele za Bwana, ni sadaka mbele za Bwana.
The scripture says, the prayers of a righteous man, it is a good fragrance before the Lord. It is a sacrifice before the Lord.
Sema amina.
Shout amen.
Naomba usiku wa leo Mungu aachilie neema ya maombi.
I pray that tonight, may the Lord give you the grace of prayer.
Mungu akupe neema ya maombi.
May the Lord give you the grace of prayer.
Natangaza neema ya maombi kwa jina la Yesu Kristo.
I declare the grace of prayer in the mighty name of Jesus Christ.
Kwenye nguvu ya maombi, pokea nguvu ya kiroho.
In the power of prayer, receive spiritual strength.
Pokea nguvu ya kiroho.
Receive spiritual strength.
Sema amina.
Shout amen.
Ukitaka nguvu za kimwili,
If you want physical strength, take a lot of ugali.
kula sima, kula chapati, wachana na michere, wachana na spaghetti, kamata ubusuma, ubusuma, kamata ugali, kamata maharage na mboga za majani, alafu ongeza gym, alafu ruka kamba.
Take a lot of chapati. Don't take rice. Don't do away with spaghetti. Just take ugali. A good obusima. Just take a good ugali, a good beans, and the vegetables, and then do exercise, and then jump or do some exercise.
Sema amina.
Shout amen.
Utapata nguvu za kimwili, lakini nguvu ya rohoni haipatikani kwa gym, haipatikani kwa kamba, haipatikani kwa push up, ya kwamba utapiga push up.
You will get the physical strength, but the spiritual strength, it is not found in exercise. It is not found in doing exercise. It is not found in push-up, that you will do the push-ups.
Hapana, tunaipata kwenye maombi, tunaipata kwenye maombi.
No. We found spiritual strength in prayer. We found spiritual strength in prayer.
Kuruka kamba ni kuzuri, kuna kupatia pumzi nyingi, kuna kupatia afya, mwili kuwa mchangamfu,
A jumping a rope is good, yes. It gives you good breath. It gives you good health. Your body to be physical.
damu kutembea vizuri kwa mwili.
Your blood to work well in your body.
Lakini ukitaka nguvu ya kiroho ya kutatua shida za watu, ya kutatua matatizo, ya kuondoa magonjwa, ya kuondoa dhambi, ya kuondoa maskini, inapatikana kwenye maombi.
But if you want spiritual strength to solve solutions, to solve problems, to take away sicknesses, to take away sin, to take away poverty, it is found in prayer.
Ukitaka nguvu ya kiroho kwenye biashara yako, wataka Mungu aonekane kwenye ndoa yako, kwenye masomo ya mwanao, ni nguvu ya maombi.
If you want spiritual strength in your business, you want the Lord to be seen in your marriage, in your education, it is the power of prayer.
Aidha kuombewa ama kujiombea, bado ni maombi.
Be it to be prayed for, or maybe you pray to yourself. It is still prayer.
Sema amina.
Shout amen.
Asikudanganye mtu kabisa.
Let no one lie to you. Let no one lie to you.
Ukitaka ulinzi, kwenye biashara, wacha mbwa mkali.
If you want protection in your business, and do not, there are people who have dogs.
Kuna watu wameandika mbwa mkali. Kuna watu wameweka hata CCTV.
There are people who have CCTVs.
Lakini wakora wanajifunga vitambara kwa uso.
But the robbers come, the thieves come and steal.
Wanaiba, wanagonga CCTV, wanatoa,
They come and steal. They break the CCTVs and they take them off.
wanaharibu system ya CCTV.
They destroy the system of the CCTVs.
Inapoteza ushahidi.
It loses its but the power of prayer, there's no one who can take it out.
Lakini nguvu ya maombi hakuna uwezaye kuitoa. Nani atatoa Roho Mtakatifu ndani ya maisha yako?
Who can take out the Holy Spirit in your life?
Roho anatolewa na dhambi peke yake.
The Holy Spirit can only be taken out when you have sin.
Wakati umetenda dhambi, hapo ndipo Roho Mtakatifu anaondoka.
That is when the Holy Spirit goes.
Lakini kama hujafanya dhambi, hawezi akaondoka.
But if you are not a sinner, he cannot leave you.
Sema amina.
Shout amen.
Asante Roho Mtakatifu.
Thank you, Holy Spirit.
Nguvu ya kiroho
The spiritual strength.
inafanya mambo mawili ya muhimu sana nataka niyataje.
It does two things, very important things.
Tunapopokea nguvu ya kiroho
When we receive the spiritual strength in our prayer,
kwenye maombi, tunaongea habari ya maombi.
we are speaking about prayers.
Nimesema kwa nini Mungu anataka tuombe?
I have just said, why does the Lord want us to pray?
Na ndio nikasema
And that's when I have just said,
Mungu anataka tuombe ili tupokee nguvu ya kiroho.
our God wants us to pray so that we may receive spiritual strength.
Kwa nguvu ya kiroho inapokuja ndani yetu inafanya vitu viwili vya muhimu.
Spiritual strength, when it comes to our life, it does very important things.
Jambo la kwanza, inakupatia nguvu ya kushinda majaribu.
The first thing it does, it gives you strength to overcome temptations.
Inakupatia nguvu ya kushinda majaribu.
It gives you strength to overcome temptation.
Nguvu ya kiroho ikija ndani yako inakupatia uwezo wa kushinda majaribu mbalimbali.
The spiritual strength. When it comes to you, it gives you the power to overcome certain temptation.
Nini kinafanya unapitia mambo magumu, umesimama kwenye wokovu?
What is making you that going through hard times? You have stood firm in salvation.
Ni nguvu ya kiroho.
That is the spiritual strength.
Nini kinafanya kuna mambo unapitia mpaka unajiuliza, ni mimi peke yangu?
What is it making? There are things that you're going through. You're even asking yourself, am I the only one?
Mbona ni kwetu peke yake?
Is it our place?
Lakini bado umesimama kwenye wokovu.
But you're still standing firm because of salvation.
Si kwa sababu na marafiki wengi, si kwa sababu kanisa lenu ni kubwa, si kwa sababu uliokoka zamani, si kwa sababu na Biblia kubwa, si kwa sababu pengine unatoaga sana, ni kwa sababu ya nguvu ya kiroho.
It is not because you have many friends. It is not that your church is too big. It is not that you got saved long time ago. It is not that you have a big Bible. It is not that maybe you give a lot. It is because of the spiritual strength.
Wakati unakutana na majaribu, unakutana na changamoto, nguvu ya kiroho inakupatia misuli ya kushinda, inakufundisha mbinu za kuepuka, inakupatia mbinu za kushinda.
When you are meeting temptation, when you're facing temptation, the spiritual strength, it gives you muscles to overcome it. It teaches you the way of running out. It gives you ways of overcoming the spiritual strength.
Nguvu ya kiroho inakupatia uvumilivu.
It gives you endurance.
Yaani mwingine anasema kama ni mimi nisingefanya hiyo kazi.
Some other people say, if I was the one, I will not have worked there.
Siwezi fanyia mtu kazi alafu ananitukana namna hiyo.
I cannot work for somebody who insults me.
Nafanyia mtu kazi ananilipa vibaya.
I cannot work for somebody who pays me bad.
Lakini bado wanakuona uko pale, unafanya kazi pale, bado wanakuona hujatoka kanisani, licha ya kwamba hupendwi, licha ya kwamba unasema vibaya, lakini bado uko ndani ya kanisa.
But still, they see you still working. You're working at the place. They still, you're not out of the church. Even if they don't like you, even if they are talking you, but you're still at the church.
Si kwa sababu ya washirika, ni kwa sababu ya nguvu ya kiroho inakusaidia.
It is not because of the members. It is because of the spiritual. It helps you.
Nguvu ya kiroho inakwambia unachopitia aliye ndani yako alipitia na akashinda, na utashinda.
The spiritual strength tells you whatever you're going through, the one who's in you went through that and you overcame it, and you're going to overcome it.
Nguvu ya kiroho inakupatiaga matumaini ya kushinda kesho,
The spiritual strength, it gives you hope to overcome tomorrow.
inakupatia matumaini.
It gives you hope.
Umelala njaa leo, lakini nguvu ya kiroho inakwambia usikate tamaa, kesho utakula, kesho utakopesha, kesho utasaidia, kesho utakula mwali.
You have slept hungry today, but the spiritual strength tells you, do not lose hope. Tomorrow you'll have food. Tomorrow you'll lend people. Tomorrow you'll help people. Tomorrow you'll eat plenty.
Wanakutukana leo, nguvu ya kiroho inakwambia usiwarudishie matusi.
They insult you today. The spiritual strength tells you, do not insult them back.
Alipokuwa msalabani alitukanwa, hakurudisha matukano.
The way he was on the cross, he was insulted, but he did not insult any.
Kitabu cha Petero kinasema walimtukana, hakurudisha matukano, hakurudisha matusi.
In the book of Peter says, they insulted him. He did not insult them back. He did not insult.
Walimtusi, lakini hakurudisha matusi, aliwaombea mema.
They insulted him, but he did not insult them back. He prayed for goodness.
Kwa hivyo unapoomba Ukipokea nguvu ya kiroho, inakupatia nguvu, inakupatia uwezo wa kushinda majaribu.
So when you pray, when you receive spiritual strength, it gives you strength. It gives you power to overcome temptation.
Majaribu ya kila aina.
When every kind of temptation, when you're speaking about temptation, it is anything that happens to your life so that it may make you lose hope, so that you may lose hope, so that you may leave salvation, so that you may leave the faith, but you're still standing firm.
Tunapoongea majaribu, ni chochote ambacho kinatokea maishani mwako ili kikukatisha tamaa, ili uvunjike moyo, ili uache wokovu, ili uache imani, lakini bado unasimama. Ninakuombea usiku wa leo, pokea nguvu ya kiroho kwenye maombi.
I am praying for you tonight. Receive the spiritual strength in your prayers.
Naomba kila unapoingia kwenye kuomba, Roho Mtakatifu anashuka ndani yako, ashuke ndani yako.
I pray anytime when you get to prayer, may the Holy Spirit come to you, that he may come to you.
Natangaza Roho ashuke, Roho ashuke ndani yako katika jina la Yesu Kristo.
I pray that the Holy Spirit come to you, the Spirit to come to you in the name of Jesus.
Pokea nguvu ya kiroho kwa damu ya mwana kondoo.
Receive the spiritual strength in the mighty blood of the Lamb.
Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Jambo la pili,
The second thing,
hebu tusome kitabu cha Mathayo mlango 26 mstari wa 41.
Matthew, let us read in the book of Matthew 26:11.
Mathayo 26:41.
Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni.
Yes.
Roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu.
Sasa huyu ni Yesu akiwa anaenda msalabani,
So this is Jesus when he was going at the cross, when he was at the mountain, when he was with disciples, he's telling them, watch and pray.
akiwa mlimani, akiwa na wanafunzi, anawaambia kesheni muombe, roho yangu iko radhi, iko radhi, lakini mwili ni mdhaifu.
My spirit is willing, my spirit is willing, but the flesh is weak.
Yaani kiroho ashajiandaa, na hakuna kitu kizuri uwe dhaifu mwilini, lakini kiroho uwe na misuli.
But spiritually, he has prepared himself, and there is nothing as good when you are weak in your flesh, but spiritually, you have spiritual muscles, because the victory of a person, it is found in the spiritual.
Maana ushindi wa mtu unaanzia rohoni. Baraka ya mtu inaanzia rohoni.
The blessings of a person, it is found spiritual.
Mafanikio ya mtu yanaanzia rohoni.
The prosperity of someone, it starts in the spiritual realm.
Kwa hivyo asikudanganye mtu.
So let no one lie to you.
Unapojenga kifua, shetani haogopi kifua chako.
When you're building muscles, enemy is not afraid of your muscles.
Shetani haogopi figa.
The Satan is not afraid of your figure.
Hata kama una figa, shetani haogopi figa, anaogopa nguvu ya kiroho.
Even if you have a good figure, the Satan is not afraid of your figure. He is afraid of your spiritual strength.
Ndio unaona watu wanafiga wanakufa na ukimwi.
So that so many people have figure, they die of HIV.
Watu wanafiga wanatoa mimba.
People have good figure, they abort.
Watu wanafiga wanafanya usherati.
People have figure, they are doing immorality.
Maana kiroho wako dhaifu, wako dhaifu.
Because spiritually, they are weak. They are weak.
Yesu akasema kesheni mkiomba, msije mkaingia majaribuni.
And Jesus said, watch and pray so that you may not fall into temptation.
Ni maombi peke yake yatakusaidia kushinda majaribu.
It is by only prayer that it is going to help you to face temptation.
Unaishi na mwanaume mlevi, wazazi wako hawajaokoka, ndugu zako hawajaokoka, familia hawajaokoka.
You are living with a drunken man. Your parents are not saved. Your brothers are not saved. Your family is not saved.
Nini kitakusaidia kuishi na wao, kutembea kati yao, kuwasaidia?
What is it going to help you? Living with them, walking in them, helping them.
Nini kitakusaidia uwe baraka kwao?
What is it going to help you? So that you may become a blessing to them.
Maombi.
It is only prayer.
Maombi.
Prayers.
Nini kitakusaidia tabia zao zifanane na Mungu?
What is it going to help you? Their habits, that they may look like the Lord.
Maombi.
It is through prayer.
Mume wako anavuta bangi, mume wako yani hatosheki na wanawake, hakuna skati inapita mbele yake.
Your husband smokes bhang. Your husband is full of lust. There is no lady that passes before them.
Akiona skati tukwisha anaifuata, hakuna rinda inapita mbele yake.
When they just see a skirt, they follow it. There is no dress that can pass them.
Nini kitamgeuza?
What is it going to change them?
Maombi.
It is by prayers, not by you, not by you talking about them.
Sio kumtangaza, sio kumsema sema. Nimeona watu wakishtaki waume zao kwa wazazi wao, kwa baba zao, mpaka police station wanapelekwa, mpaka kwa haki za watoto.
I have seen people to their parents, to their fathers, even to the police station, they take them there. Even to the rights of children.
Jamaa anakubali, anasema sawa, tuandikishane, nitasaidia mtoto.
The man says it's okay. Let us write this, I will help the child.
Wakishaondoka pale hakuna msaada, imeisha hivyo, imeisha.
When they are there, there is no help. It is there. It ends there.
Lakini kwenye nguvu ya maombi, mahali yako nguvu ya maombi itamsemesha, Mungu amekubariki, lipia mtoto karo.
But into the power of prayer, where they are, the power of the prayer will speak to them that the Lord has blessed you. Pay school fees for your child.
Mungu amekubariki, nunulia mtoto nguo.
The Lord has blessed you. Buy clothes for your children.
Mungu amekubariki, mtoto ni mgonjwa, tumana pesa ya dawa.
The Lord has blessed you. Your child is sick. Send up money for medicine.
Lakini kuketisha watu kwenye vikao, watu wamekaa kwa vikao, wamekaa, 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 hakuna matokeo.
But to bring people to meetings. People have sat in meetings. They have Sat in meeting. They have sat in meeting. They have sat. They have sat in meeting. There is no outcome good result.
Lakini wanawake wenye maombi, hakuna mwanaume shingo ngumu mbele ya mwanamke mwenye maombi.
But to the women of prayers, there is no woman who is headed before a lady who is prayerful.
Hakuna mwanaume jeuri kwa mwanamke wa maombi.
There is no man who is arrogant before a lady who is of prayer.
Hakuna mwanaume kichwa ngumu kwa mama wa maombi.
There is no a man who is big-headed in a woman who is prayerful.
Nakwambia tafuta, hakuna.
I am telling you, there is nowhere.
Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Natangaza Bwana aachilie neema ya maombi.
I am praying that the Lord may release the grace of prayer.
Pokea neema ya maombi leo.
Receive the grace of prayer today.
Pokea kibwete cha maombi.
Receive the grace of prayer today.
Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Uliza Hana atakwambia.
As Pharaoh will tell you.
Uliza Hana atakwambia.
As Hannah will tell you.
Hana alikuwa mwanamke wa pili.
Hannah was the second woman.
Mume wake alikuwa na bibi wawili.
The husband had two wives.
Lakini utofauti wa Hana na Penina ni maombi.
But the difference between Hannah and Penina, it was only about prayer.
Penina ni mdomo.
Penina, he was a big-mouthed woman.
Mdomo.
He was a big-mouthed woman.
Mdomo, domokaya.
He was a big-mouthed woman.
Domokaya.
A very big-mouthed woman.
Penina sema domokaya.
The Bible says he was a big mouth.
Yaani domokaya, watu wenye umbea, watu wenye matusi, watu wasengenyaji, domokaya, watu wenye wivu, domokaya.
The meaning of big, big mouth. People who have backbite. People who have insults. People who backbite people. A big-mouthed person. People with jealousy. A big-mouthed people.
Lakini Hana, hey, mwanamke wa maombi, hey, wakati Penina anakimbizana na pesa, Hana anakimbizana na maombi.
But Hannah, a woman of prayer, when Penina was running for money, Hannah was running for prayer.
Maandiko anasema Hana alikuwa hana mtoto.
The scripture says Hannah did not have a child.
Penina alikuwa na watoto 7.
Penina had 7 children.
Lakini ikifika wakati wa kufanya shopping,
But when it comes to doing shopping,
maandiko anasema
the scripture says that
Elikana mume wao, Hana alikuwa anapokea double portion.
Elkanah, their husband, Hannah was receiving a double portion.
Alikuwa anapokea double portion ya shopping.
Hannah was receiving a double portion.
Nini kinafanya?
What is making it to happen?
Maombi.
It is about prayer.
Maombi. We imagine huyu mwanaume analala na ngorota kana kwamba ni generator.
Prayer. Just imagine this man sleeps and snores as a generator. He snores at night. He snores. The man snores at night.
Lakini kungorota kwake hakukuzuii kusinzia.
But his snoring, it does not stop you from sleeping.
Bado utasinzia.
You still sleep.
Kama kungorota kwake hakukunyimi usingizi,
If his snoring does not stop you from sleeping, why do you not, why are not using prayer?
mbona usitumie maombi kunyamazisha vile vinafanywa ukiwa unasikia mchana?
To silence whatever is being done when you're listening during the night.
Hana alitumia maombi.
Hannah used the form of prayer.
Cha kwanza akakontroli uchumi wa mume wake.
He controlled the finances of his husband.
Alikontroli pesa mume wake.
He controlled the money of his husband.
Akakontroli shopping ya bwana wake.
He controlled the shopping of the husband.
Hey! Sema amina.
Shout amen.
Maombi.
Prayers.
Maombi. Hey!
Prayers.
Siri ya maombi inaweza kontroli uchumi.
The secret of prayer. It can control your finances.
Inaweza kontroli taifa.
It can control the nation.
Hey! Inaweza kontroli mawazo.
Hallelujah. It can control your mind.
Maombi ya Hana yalikontroli mawazo ya Elikana.
The prayers of Hannah. It controlled the mind of Elkanah.
Elikana akiingia kwa supa,
When Elkanah go to the supermarket,
Penina sukari kilo 1,
Penina for 1 kg of sugar.
Hana sukari kilo 2.
Hannah used to get 2 kg of sugar.
Yaani
In
kibinadamu utaona mwanaume huyu ni kama hana akili.
humanly, you will see that this man was not well.
Utaona ni kama punguani.
You would think that is a stupid man.
Utaona kama zuzu.
You would think that is a foolish man.
Lakini amekamatwa na nguvu ya maombi.
But the power of prayer, when it takes a flour for Penina,
Akichukua ngano kilo 2 ya Penina, anabeba ngano kilo 4
it takes 4 kg of flour, of wheat flour, of Hannah.
ya Hana. Hey, sema maombi.
Oh, Hannah. The power of prayer, prayers, prayers, prayer.
Sema maombi. Sema maombi. Yaani maandiko hapa anasema mstari wa 5 ya kwamba lakini Hana humpa sehemu mara 2, maana alimpenda Hana.
The scripture says in verse 5, but he gives it double portion because she loved Hannah.
Hey! Sema amina.
Shout amen.
Na hana mtoto basi.
And he does not have a child.
Sikia sehemu ya B.
Listen to part B.
Ingawa Bwana alikuwa amefunga tumbo. Yaani Mungu amefunga tumbo la Hana,
The Lord has had closed the womb of Hannah, but he has opened the mind of the husband, and Hannah is controlling it.
lakini amefungua akili ya mume wake na Hana anaicontrol. Hey, yaani anampa sehemu mara mbili.
He gives the prayer.
Maombi yanakupatia nguvu ya kiroho.
It Spiritual strength to overcome temptation.
Ya kushinda majaribu. Tunaona Hana anashinda jaribu, jaribu la shopping,
We are seeing Hannah overcoming the temptation at the temptation of shopping.
jaribu la shopping tayari amelishinda.
The temptation of shopping already has overcome the over food.
Jaribu la msosi, sema msosi.
The temptation of food.
Hana mtoto.
Hannah does not have a child.
Huyu mama alikuwa anapeana vyakula, huyu mama alikuwa anapeana sukari, huyu mama alikuwa anapeana ngano.
But this woman used to give. This woman used to give out sugar. This woman who used to give out wheat flour, 1 kg, and Hannah gets 2 kg of the wheat flour.
Mwenzake kilo moja, Hana kilo 2. Kama Penina atapewa kilo 10,
If Penina will be given 10 kg,
Hana anapewa kilo 20.
Hannah will get 20 kgs.
Hey, aise, maombi, usicheze na maombi wewe.
Hallelujah. Don't joke with prayers.
Maombi yanaweza control mshahara wako.
It can control your salary.
Yaani manager wako kufumba na kufumbua, asubuhi moja na mapema anakuita ofisini, anakuambia kuanzia leo nimeona kazi yako, tunageuza mshahara wako.
Your manager are closing and opening your eyes. One morning, it calls you to the office and they tell you from today, I've seen your work. We are increasing your salary.
Tulikuwa tunakulipa 20,000, tumekuongeza mara tatu.
We used to pay you 20,000. We have increased it in 3 times.
Mara tatu.
3 times.
Tulikuwa tunakulipa 30,000, tumekuongeza mara 2.
We used to pay you 30,000. We are increasing 2 times.
Maombi yanageuza vitu, yanakufanya kushinda majaribu.
The power of prayer, it changes things. It makes you to overcome temptation.
Natangaza usiku wa leo, shinda jaribu lako, jaribu la kunyima contract, jaribu la kunyima tenda, tenda ya kazi, tenda biashara, tenda kusupply vitu fulani, kusupply bidhaa fulani, kusupply chuma, kusupply chochote, iwe ni chakula, iwe ni vitabu kwa mashule.
I declare tonight, may you overcome your temptation. Temptation of losing your contract. Temptation of not getting the tender of the business. The tender to supply the tender to supply tools. Anything it books.
Natangaza maombi, maombi yanageuza.
I declare the prayer. Prayer is changing.
Sema haleluya, sema haleluya.
Shout hallelujah. Shout hallelujah.
Natangaza usiku wa leo ya kwamba kwa nguvu ya maombi uyashinde majaribu ya uchumi, majaribu ya kiroho, majaribu ya biashara, majaribu ya uchumba wako, majaribu ya ndoa.
I declare tonight that by the power of prayer, may you overcome the temptation of finance, the temptation in your temptation in your relationship, temptation of your marriage.
Pokea kwa jina la Yesu.
Receive in the name of Jesus.
Sema amina.
Shout amen.
Maombi, sema maombi. Hey, asante Roho Mtakatifu.
Prayers.
Yanakupatia nguvu ya kushinda majaribu mbalimbali.
It gives you the power to overcome certain temptation, different kind of.
Yesu akasema ombeni msiingie kwenye majaribu.
Jesus said, watch and pray so that you may not fall into temptation.
Kuna vitu ambavyo unajikuta unafanya,
There are things that you're finding yourself doing.
kuna watu wanafanya mambo baadaye unajuta.
There are people who are doing things. Later on you regret.
Unafanya vitu sometime unalia machozi.
You do things, sometimes you even cry.
Unafanya vitu wakati mwingine unasikitika.
Sometimes you pity yourself.
Unapoteza watu wa maana katika maisha yako.
You are losing very important people in your life.
Kuna watu Mungu anaweza leta kwa maisha yako
There are people that the Lord can bring to your life so that they may change your history.
ili wabadilishe historia yako. Hebu nisikize kwa makini, sikiza hii.
Listen to me very keenly.
Mungu hataangusha chochote unataka kutoka mbinguni.
The Lord will not bring anything from heaven that you want.
Usidanganywe na mtu.
Let no one lie to you.
Ni wakati wa kanisa la Musa
It is during the time of Moses
na wakati wa Yesu mwenyewe akiwa duniani ndio Mungu aliangusha vitu.
and during the time of Jesus Christ himself when he's in the world that the Lord brought things from heaven.
Aliangusha mikate na samaki, watu wakala.
He brought down fish and bread and people ate.
Wakati wa Musa aliangusha nyama, akaangusha mana, akaangusha kware, watu wale.
During the time of Moses, he brought quails and he brought down manna and he brought the quails so that people would eat.
Lakini kwenye kizazi cha sasa Mungu atatumia watu.
But during this generation, our God uses people.
Kwa hivyo ni maombi yatawaleta ili ushinde jaribu unalopitia.
So it is about prayer. The prayers are going to bring people so that you may overcome the temptation you're facing.
Ni maombi yatawadumisha, maana wanaweza kuja wakaondoka, lakini kwa nguvu ya maombi watakaa.
It is a prayers that is going to bring them down, because they would come and go. But by the power of prayer that will stay, the power that it will leave, it was not your will.
Yule mwenye ataondoka hakukuwa riziki yako, hakukuwa ameletwa ili akae muda huo.
It was not brought so that it may stay for the time the Lord allowed.
Ule muda Mungu aliruhusu akae, ulipoisha alikuwa hana budi kuondoka.
When it was over, they had no choice but to leave.
Lakini kuna watu hawataondoka.
But their people will not leave.
Mungu hawezi angusha kile unataka.
The Lord will not bring whatever you want.
Atatumia watu.
He is going to use people.
Unataka kwenda abroad, atatumia watu.
You want to go to abroad? He will use people.
Unataka kazi, atatumia watu.
You want to be employed? He's going to use people.
Unataka mume, atatumia watu.
You want a husband? He will use people.
Unataka mke, atatumia watu.
You want a wife? He will use people.
Sema amina.
Shout amen.
Unataka biashara, atatumia watu.
You want a business, he will use people.
Unataka ploti, atatumia watu.
You want a plot, he will use people.
Kuna ploti mahali inauzwa,
There's a plot that is being sold somewhere.
watakuitia.
They will call you.
Na mwingine atakwambia hata kama huna pesa nitakuongezea.
Other people will tell you, even if you don't have, I will add some money.
Kama watu wanaongezea watu pesa wanunue magari, wanagarantii watu achukue loan anunue gari.
If people add money for people to get cars, they're guaranteeing people to take a loan so that they may buy a car.
Hivyo hivyo pia anaweza kuwa msimamizi wako
Same applies. They could be at the one who stood for you
ili kwamba ujenge.
so that you may build a house.
Anaenda kwa bank, apeane logbook yake, apeane title deed ya shamba ili upewe loan.
They go to the bank. They give out their logbook. They give out their title deed so that you get the loan.
Hiyo loan uitumie kujenga, uitumie kununua shamba, maana anakuamini, anajua bidii yako, anajua vile unajituma, anajua vile unafanya kazi.
So that that loan you will use to build your house. You will use to buy the land. Because they believe in you. They know your ability. They know how you are working. They know how well able you are.
Kwa hivyo anaamini kwa miezi fulani utamlipa hiyo pesa.
So by certain months, you're going to pay back their money.
Leo naachilia katika jina la Bwana, pokea nguvu ya kushinda.
Today I release in the name of receive the power of, I release the grace of, I receive the power to overcome that is temptation in your finances.
Ninaachilia neema ya kushinda. Sioni watu wa kupokea. Pokea nguvu ya kushinda hilo jaribu la uchumi. Kuna watu jaribu lako ni pesa, jaribu lako ni uchumi wa kipesa.
There are people, your temptation is money. Your temptation is your money, is your economy.
Unaitiwa kazi nzuri, unaambiwa leta quotation,
They call you for a good work. They tell you to bring the quotation.
fanya ulete quotation.
Bring the quotation.
Unafanya, ukileta ile kazi imepewa mtu mwingine.
You do the quotation. When you bring the quotation, that work has been given to somebody else.
Unaitiwa contract fulani,
You have a certain contract.
unaambiwa jaza hii form.
They tell you to fill the form.
Ukijaza, ukishatuma, jamaa wanabadilika, wanapea mtu mwingine.
When you fill the form and send it, the man changes their mind. They give the contract to somebody else.
Watu wanakuahidi vitu vizuri lakini hawatimizi.
People promise you good things, but they don't fulfill it.
Leo nataka nikuibie siri.
Today I want to steal a secret from you.
Waite kwenye maombi, wataje kwa majina yao, omba hata na jina lake, lakini watu wasisikie.
Call them into prayer. Mention them into their name. Pray even with their name. But let no people hear them.
Ukifika mahali pa kumtaja, kama uko mbele ya watu, unapunguza sauti yako, ama unaomba na mafumbo.
When it gets to a point you are mentioning their name, you lower your voice. Or you pray with proverbs.
Omba na mafumbo.
You pray where people cannot hear what you pray.
Kuna kipindi Daudi alipitia jaribu mpaka akajifanya mwendawazimu.
There is a time David went through temptation, and then he pretended to be a mad person.
Ni kama Daudi amekuwa mwendawazimu, maana jaribu alilokutana nalo ilibidi ajifanye mwendawazimu aweze kupita.
He was as if he was a madman. Because the temptation that he was facing, it forced him to become mad so that he may pass through it.
Tunaona Abrahamu alipokutana na jaribu kwa sababu ya nguvu ya maombi, maombi alimpatia idea, yakampa hekima kusema huyu ni dada yangu, si mke wangu.
We are seeing Abraham when he met with the temptation, because of the power of prayer. The prayer gave them the ideas. They gave them the wisdom to speak that this is my sister, not my wife.
Akashinda jaribu, akakaa salama kwa nchi ya kigeni.
And then he overcame the temptation and he stayed there in the good land.
Tunamuona Isaka anakutana na jaribu kwa mfalme Abimeleki.
We are seeing Isaac. He is meeting with the temptation and to the king Abimelech.
Abimeleki, Isaka anajifanya Rebeka ni dada yake, akashinda jaribu, nguvu ya maombi.
Abimelech, Isaac pretended that Rebecca was the, and he overcame the temptation. The power of prayer.
Baadaye Abimeleki akatambua, akajua Isaka ni mtu mkubwa, Isaka na Mungu mkuu.
Later on, Abimelech got to knew. He knew that Isaac was a prominent person. Isaac had the great God.
Ikabidi waende kumwomba msamaha, kumwambia Bwana, tupendane, tupendane, tupendane na wewe, tufanye maagano, hautatupiga, hautatulipiza kisasi.
They had to go to ask for forgiveness, telling that we should love each other. We should love one another. We should love one another. And we should have a covenant that you will not fight us. You will not pay the price.
Ninakuombea usiku wa leo, ninatangaza katika jina la Bwana, nguvu ya kiroho ikuletee majibu yako, ikuletee baraka yako.
I pray for you tonight. I declare in the name of the Lord, the spiritual strength, that it may bring your answers to you, that it may bring your blessings to you.
Natangaza usiku wa leo, uyashinde majaribu, uyashinde matatizo, ushinde mitihani.
I declare tonight, may you overcome the temptation. May you overcome the trouble. May you overcome the trial.
Sema power.
Shout power.
Tingisha watu wawili hata hapo nyumbani, waambie power, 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 power. Tingisha mtu aliye karibu na yeye.
Power. Power.
Ukiona mtu atingishi mwenzake, huyo mwambie uko na lakini. Sema amina.
Shout amen.
Nguvu ya maombi itakupatia nguvu ya kiroho.
The power of prayer. It is going to give you spiritual strength.
Maombi yatakuletea nguvu ya kiroho ya kushinda majaribu.
Prayers is going to give you spiritual strength to overcome temptation.
Kushinda majaribu. Sema amina.
To overcome temptation.
Kuna watu majaribu yao ni kuchumbiwa na kuachwa.
There are people, their temptation is being in a relationship and they are left.
Kuna watu majaribu yao
There are people, their temptation, you lend somebody your money, but paying you your money is a problem.
unakopesha mtu lakini kukulipa inakuwa ni shida. Kuna mambo matatu ya muhimu.
There are three things here.
Yawezekana yule mtu hana pesa.
It could be maybe that person does not have money.
Ile pesa anapata hata haiwezi tatua kile anahitaji.
The money that they get, it cannot sustain or deal with whatever they need.
Ana nia kukulipa lakini pesa hairuhusu.
They wish to pay you back, but the money does not allow them.
Jambo la pili, inawezekana kwako ndio kuna shida.
The second thing, it could be to you there is a problem.
Kuna roho isiyotaka apate hiyo pesa
There is a spirit that does not want them to get that money so that they may bring it back to you.
akurudishie, maana uko na project fulani ungetaka kuifanya.
Because you have a certain project you will love to do.
Kuna kuwa na delay, kuna kuwa na kucheleweshwa.
There has to be a delay. You have the delay.
Jambo la
And the third thing,
tatu, yawezekana huyo mtu uliyemkopesha ako kwenye darasa la mbinguni.
it could be maybe the person that you lend their money. They are in the spiritual learning.
Kwenye darasa la mbinguni.
They are learning spiritually.
Darasa la mbinguni, huyu mtu ni mtu mkubwa sana.
The spiritual learning, this person is a great person.
Huyu mtu ana baraka nyingi.
This person has so many blessings.
Huyu mtu ana maono makubwa.
This person has great vision.
Huyu mtu kuna baraka kubwa mbele yake.
This person, there is a great blessing before them.
Lakini Mungu anaruhusu apitie mambo fulani ili atakapomuinua, atakapombariki, wakati atasaidia watu, wakati atakopesha watu, afahamu kuna wakati alikuwa anakopa anashinda kulipa.
But the Lord allows them to pass through certain things so that when they uplift them, when they are blessed, whenever they will help people, whenever they will lend money to people, they will understand. There was a time he was borrowing money, could not pay back.
Kwa hivyo atakuwa na uvumilivu wa kuwavumilia wale wadeni na kuwaombea njia zao zifunguke kama alivyokuwa anapitia.
They will have the endurance of enduring the people and praying for them so that their ways will be open, just the way he was going through.
Mwisho akaja kufaulu na akalipa madeni ya watu.
Later on, he came to succeed and their money was paid.
Ndio maana Mungu akamwambia Musa, msitese mgeni.
That's why the Lord told Moses, do not make a new person suffer.
Mtu yote ambaye ni mgeni kati yenu mumuheshimu.
Anyone who is new among you, honor them.
Namba 2, msitese wajane na mayatima.
Number two, do not make the widow suffer, the orphans and the widow to suffer.
Wajane na mayatima msiwatese.
Do not make them suffer.
Akasema kwa sababu kuna wakati mlikaa nchi ya kigeni, vile mlikuwa mnateseka mkiwa ugenini, msitese wageni katikati yenu.
He said, there's a time you stayed in the land, the way you were suffering when you are in the land. Do not make any new person suffer among you.
Jambo la
The second thing
pili ambalo litatokea,
that happens,
jambo la
second thing that happens,
pili,
the second thing,
tunapopokea nguvu ya kiroho
when you receive spiritual strength,
inakupatia maarifa,
it gives you understanding.
inakupatia maarifa ya kuwasaidia wengine, maarifa ya kusaidia wengine.
It gives you understanding, understanding of how to help other people, understanding of how to help people.
Nguvu ya kiroho inakupatia maarifa ya kutia wengine moyo, inakupatia maarifa ya kusimama na watu wengine kwenye kipindi cha majaribu yao.
The spiritual strength, it gives you understanding to give other people hope. It gives you understanding to stand for, support other people in the time of their trials.
Kwa sababu maandiko yanasema hivi kwenye kitabu cha Wagalatia, wakati mtu amegafirika,
Because the Bible says this in the book of Galatians, when somebody is in trouble,
wakati mtu amerudi nyuma, wakati mtu ameacha imani, wakati mtu ameacha wokovu, wakati mtu ako kwenye kipindi cha majaribu, wewe unayemsaidia kurudi kwa imani, unayemsaidia kurudi kwa njia ya Mungu, maandiko anasema hivi, ujiangalie sana usije ukajaribiwa na wewe.
when somebody has backslided, when somebody has left the faith, when somebody has left salvation, when somebody they are going through a trials, to anyone that is helping them to come back to the faith, to anyone that is bringing them close to God, the Bible says this: watch, be very careful that you may not be tempted.
Yaani unamsaidia lakini ujiangalie pia usije ukajaribiwa.
You're helping them, but be very careful that you may not be tempted.
Maana yawezekana wakati unamregesha ikaonekana ni kama unafanya makosa.
Because it could be when you are turning them back, it could be seen that you're doing a wrong thing.
Yawezekana wakati unamrekebisha, wakati unamwonyesha njia sawa, ukakwazika.
It could be maybe when you're correcting them, when you're showing them the right way, you will be offended.
Kwa maandiko anasema ya kwamba uwe makini wakati unamsaidia, ili kwamba anaporudi naye atasaidia wengine, maana atajifunza kutoka kwako.
So the Bible says, be very careful when you are helping the person, so that when they come back to the ways of the Lord, they will help other people, because they will learn from you how you are used to help them.
Vile ulivyotumika kumsaidia ndivyo atatumika kusaidia wengine.
That is how they are going to be used to help other people.
Sema amina.
Shout amen.
Sikia hii.
Listen to this.
Sikia hii.
Listen to this.
Tusome kitabu cha Waefeso. Waefeso mlango wa 6 mstari wa 18.
Let us read in the Ephesians 6 verse 18.
18, 19.
Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kuhudumu katika kuwaombea watakatifu wote.
Asante, asante. Rudia tena pastor.
Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kuhudumu katika kuwaombea watakatifu wote.
Yes. Kwa hivyo yani hapa kuna kitu kinajitokeza
So there is something that appears here.
cha siri sana.
A secret thing that we see.
Kuna kitu kinajitokeza cha siri sana sana,
There is something that is appearing. A secretive thing. A very secretive thing.
ya kwamba sala zote
That all the prayers
na maombi,
and all the prayers, shout amen.
sema amina, mkisali katika roho,
When you pray in spirit,
mkikesha
when you be alert
kwa jambo hilo.
in that same thing,
Hebu jiulize, kwa nini watu wengi hawapendagi kesha?
ask yourself, why do so many people don't love the keshas?
Anaweza enda kwa hospitali akakesha usiku,
They can go to hospitals and be there for overnight.
na hata daktari wakimwambia nenda nyumbani hataki.
And when the doctor tells them to go home, they will refuse.
Anaumwa na umbu lakini hataki kwenda.
Mosquitoes are biting them, but they don't want to go.
Anakesha amekaa kwa kiti, lakini kwa sababu ana upendo na mzigo na mgonjwa, ako ready kukaa kwa kiti mpaka asubuhi.
They are there overnight. But because they love the sick person, they are ready to be at the seat until the morning.
Watu wanakesha kwa matanga, wanalala chini, wanalala kwa baridi.
People can they sleep on the floor. They sleep at the rain.
Hawezi amsha aliyekufa,
They cannot wake the dead.
hawezi saidia watoto waje waliachwa na baba yao, waliachwa na mama yao, lakini atakesha.
They cannot help the children that were left with the father, that were left with their mother. But they will stay there for overnight.
Na asipokula kwa matanga, chakula kimepewa hakupewa,
When they don't eat and they are back, the food they've been given or they've not been given, they will go complaining.
ataenda akiongea, nilienda matanga lakini sikukula.
I went to the burial, but I did not eat food.
Chakula walikula wenyewe.
They ate their own food by themselves.
Na imagine hata hakuchanga matangani,
And imagine they did not even give out a cent, but they will speak.
lakini ataongea. Kwanza niliona sahani ya fulani repeat ilikuwa na nyama nyingi, si wangetugawia hata moja moja.
I saw a plate that it had a lot of meat.
Hiyo ndio ametoka nayo matangani. Sahani ya fulani ilikuwa na nyama nyingi kwa matanga.
That is what they are coming in a burial.
Hana shida. Lakini angalia, wanaenda kanisani kesha, wanasinzia, na kwa matanga na kache.
They don't have a problem. But you see, they go to church in a kesha. They don't go. And in the burial, they stay overnight.
Ona watu wana nguvu kuche disco matanga, panchuka tu chuku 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 tuku tuku tu tuku mpaka asubuhi.
They dance
DJ ametoa macho kama mjusi kafiri, amebana na mlango.
until the morning. The DJ is awake. The DJ is awake as a lizard.
Lakini angalia kanisani,
But watch, see at the church.
yani mhubiri anahubiri, analala na ni mchana.
The preacher is preaching. They are already dozing off.
Akienda kesha usiku, akiomba dakika 5 amechoka, analala.
When they go for a kesha, when they pray for 5 minutes, they are tired. They sleep.
Lakini angalia, angalia, mvua inanyesha, nyumba inanyesha, wanakaa che, wanaogopa watabebwa na mafuriko.
But see, it is raining. The house is raining. They stay there overnight. They are afraid that they will not be carried away by flood.
Yaani anaogopa atabebwa na mafuriko ya maji, maana alisikia watu walibebwa mahali fulani, hawezi lala.
They are afraid they will be carried by flood because they had the people who are flooded. They cannot sleep.
Nini kinasababisha ukiona mtu analala kanisani, analala kwa ibada, hata basi afadhali usiku unaweza sema pengine umepita, lakini mchana tatizo ni nguvu ya maombi hakuna.
What is making? If you see someone sleeping in the church, if you see someone dozing off in the service, it could be maybe at night, but during the day, the problem is the power of prayer.
Nguvu ya maombi hukamua chochote ambacho hakitokani na Mungu, chochote ambacho hakileti wema, hakileti faida ya wokovu, hakileti faida ya mbinguni.
If you don't have the power of prayer, it squeezes anything that does not come from the Lord. Anything that does not bring up anything that does power of the prayer takes it away.
Nguvu ya maombi inaondoa. Sema amina.
Shout amen.
Inaondoa.
It takes it away.
Asante Roho Mtakatifu.
Thank you, Holy Spirit.
Sema Baba nisaidie.
Declare that, Lord, help me.
Nguvu ya maombi inipe maarifa, inipe ufahamu wa kutia wengine moyo.
The power of prayer, that it may give me understanding, that it may give me understanding of giving other people hope.
Wapendwa, kuna watu si pesa wanataka, wanataka kutiwa moyo.
Brethren, there are people, it's not money that they need, they need to be given hope.
Kuna mtu si chakula amekosa, anataka kutiwa moyo.
They just need to be given hope.
Kuna watu si kwamba ni wagonjwa, anataka apone ugonjwa, anataka kutiwa moyo kwa safari ya wokovu.
There are people, it's not that they are sick. They just need to be given hope in the journey of salvation.
Safari ya wokovu ina changamoto.
The journey of salvation has the trials and the obstacles of the journey.
Na changamoto za safari ya wokovu ni mbolea, ni mbolea za mafanikio, ni mbolea za kufaulu.
It is the manure of prosperity. Manure of prosperity.
Sema amina.
Shout amen.
Kwa hivyo maombi yatakupatia nguvu
So prayer, they will give you strength in the name of the Lord.
katika jina la Bwana. Sema amina.
Shout amen.
Natangaza usiku wa leo, pokea kwa damu ya mwana kondoo, pokea.
I declare that tonight receive in the mighty name of Jesus.
Ninaachilia ndani yako, ninaachilia kwa maisha yako, pokea usiku wa leo nguvu ya maombi.
I release it in you. I release it in your life. Receive it tonight. The power of prayer.
Maombi yatakupatia
Prayer
nguvu,
is going to give you the strength.
na hii nguvu itakupatia maarifa, itakupatia ufahamu, itakupatia hekima ya kusaidia wengine.
And this strength, it is going to give you understanding. It is going to give you understanding. It is going to give you wisdom. Wisdom to help other people.
Sema amina.
Shout amen.
Hii nguvu itakupatia mzigo wa kuombea wengine.
This strength, it is going to give you a burden to pray for other people.
Kila mtu aliyefaulu kwa njia moja ama nyingine, kuna watu waliomba kwa sababu yake.
Anyone who is prospered in a way or another, there are people who prayed because of them.
Ona ya maandiko kwenye sehemu ya B.
Just see the scriptures in part B.
Hebu mtumishi wa Mungu anzia hapo mkikesha kushuka chini.
Mkikesha kwa jambo hilo na kuhudumu katika kuwaombea watakatifu wote.
Mkihudumu katika kuwaombea. Yaani ni we ni mmoja, kuna watu wanataka maombi yako.
People who needs your prayer.
Kuna watu wanataka maombi ya wengine.
There are people who need other people's prayer.
Mkiwaombea watakatifu.
When you pray for the holy people, shout amen.
Sema amina. Ninaachilia mzigo ndani yako wa kusimama na wengine, kwa sababu unaposimama na wengine ni mbegu unapanda.
I release a burden in you to pray because of other people. When you're praying for people, see, there are people who will stand behind you.
Kuna siku watu watasimama na wewe. Wakati unatia wengine moyo, kuna siku utatiwa moyo.
When you're giving people hope, there is a day you'll be given hope.
Wakati unaombea wengine, kuna siku watu watakuombea.
When you're praying, there is a day people will pray for you.
Ndio maana tumeamua kila Jumanne na Ijumaa tumekataa kulala, tuko hapa kuwaombea.
That's why we have decided every Tuesday and Friday, we have denied sleep. We are here to pray for you.
Mahali Mungu anatupeleka kwa mchango wa maombi yako na mchango wa maombi yetu, tutaifikia hatima yetu katika jina la Bwana.
Where the Lord is taking us, in the sand of your prayer, in your contribution of our prayer, we will get to our destiny in the name of the Lord.
Mahali unaenda wewe kibiashara, kimaisha, kiuchumi, kwa maombi yako na mchango wa maombi yangu lazima utafika.
Where you are going, in your business, in your life, in your economy, by your prayers and the contribution of my prayer, you will get there.
Kwa mchango wa maombi ya pasta wako lazima utafika.
Contribution of your pastor, you will get there.
Kwa mchango wa maombi ya intercessor lazima utafika.
In the contribution of the intercessor, you will get there.
Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Hebu mpe mtu high five.
Give somebody a high five.
Hebu tafuta mtu, mwambie, tafuta, hakikisha pastor, tumesema kila mtu ape mtu high five. Mwambie maombi yako kuna siku yatamea,
Maombi yako kuna siku yatamea.
yakimea utavuna.
Yakimea utavuna.
Sema ya maneno, maombi yako kuna siku yatamea
There's a day your prayer will grow.
na yakimea utavuna.
And when your prayer grows, you will harvest.
Kuna siku sema maombi yako ni mbegu unapanda, kuna siku yataota, yataota, yakiota utavuna.
Declare that your prayers, it is a seed that you're planting. There's a day it's going to sprout. It is going to sprout out. When it sprouts out, you're going to harvest.
Natangaza mbegu za maombi ziongezeke ndani yako.
I declare that the seeds of prayer receive the seed of prayer.
Pokea mbegu za maombi, pokea mbegu za maombi.
Receive the seed of prayer.
Fire kwa jina la Yesu.
Fire in the name of Jesus.
Natangaza usiku wa leo Mungu aweke mafuta.
I declare tonight, may the Lord put an anointing.
Vile generator inahitaji mafuta, ninakuombea mafuta ya maombi.
The way a generator needs oil, I declare the anointing of prayer.
Vile generator inataka mafuta, pokea mafuta ya maombi wewe.
The way a generator needs oil, receive the generator of prayer.
Sema power.
Power.
Sema ya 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 ya.
Yeah.
Hey!
Hey!
Hey.
Oh, Jesus.
Kwa hivyo kuna wakati mtu wa Mungu, watu watauliza, ile nyumba ni yako?
So there's a time people of God, people ask, is that house yours?
Sema ndio, ni mavuno ya maombi.
Just it is the seed, the harvest of prayer.
Vile unaombea wengine wanajenga.
The way you're praying for people, they're harvesting.
Ndio maana huwa nawatabiria muwe matajiri sana,
That's why I always prophesy that you become very rich people, that you may prosper, have many big cars, have a good
yaani mfanikiwe sana, muwe na magari makubwa, muwe na maisha mazuri.
Maana kile chenye nawapandia hicho hicho ndicho Mungu atanipatia na mimi.
Because whatever I am planting, that is what the Lord will give it to me.
Kile napanda kwa watoto wenu ndicho pia watoto wangu watavuna.
Whatever I am planting to your children, that is what my children will harvest.
Wakati natangaza watoto wako wasome mpaka university, hata watoto wangu watafika university.
When I declare that your children will be educated up to university level, even my children, they will get to the university.
Wakati natangaza huwa mhubiri mkubwa, hata mimi nitakuwa mhubiri mkubwa.
When I declare, may you be a great preacher. Even I will be a great preacher.
Wakati natangaza huwa bilionea, hata mimi nitakuwa bilionea.
When I declare that you may be a billionaire, even to me, I will become a billionaire.
Hata mimi nitakuwa bilionea.
Even I will become a billionaire.
Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Hey.
Hallelujah.
Mkristo yeyote ambaye kila saa ni yeye, kila saa ni yeye, huyo anapanda mbegu zilizoharibika.
Any Christian that it is about them. That Christian is planting the bad.
Mkristo yeyote, yani kila saa ni yeye mwenyewe kujiombea, yeye mwenyewe kila siku, Mungu nipe, Mungu nipe.
Any Christian that it is about them, about praying for them, asking the Lord that he shall receive.
Huyo anapanda mbegu zilizoharibika.
They are planting seeds that are not well.
Hebu sikia.
Listen to this.
Hebu sikia.
Listen.
Tabita alipojua hii siri
When Tabitha knew this secret,
ya kwamba mbegu anazopanda atavuna, alizipanda usiku na mchana.
that the seed that they are planting, they will harvest. He planted it day and night.
Na ikatokea Tabita ambaye anaitwa Dorcas akapitia mtihani wa kifo.
And it happened that Tabitha, that is called Dorcas, he went through a trial of death.
Wakati Tabita amekufa, wakati Dorcas amekufa,
When Tabitha died, when Dorcas died,
wanawake wakasema huyu hatazikwa, tupatie nafasi ya mwisho, tunaomba nafasi ya mwisho.
the women say that this woman will not be buried. Give us the last chance. We are kindly asking for the last chance.
Kama mungetuuliza tungewapatia mtu wa kuzika.
If we would have asked us, we will give you somebody else to bury.
Kama Mungu ungetuuliza tungekuonyesha watu wa kukufa, lakini sio huyu.
If Lord, you will have asked us, we will show you people to die, but not this person.
Mungu tunaomba tupewe nafasi, tupewe nafasi.
Lord, we are praying. Give us the chance. Give us the chance.
Kama Mungu ungetuuliza wanawake wajane, tungekuonyesha watu wa kukufa, tungekuonyesha watu wa kuondoka, lakini sio huyu mama.
If Lord, you the widow, we will show you people that are supposed to die. We will show you people that are supposed to leave this world, but those not this woman.
Wakapewa nafasi ya kumuita Petero, wakasema huyu akikuja
They were given the chance to call Peter. And they say when she comes, when he will pray, when he's done praying, just go and bury her.
akiomba, akishamaliza maombi, nendeni muziki. Petero akaitwa.
And Peter was called.
Petero alipofika
And when Peter came, he knelt down over story house building.
akapiga magoti juu ya gorofa. Dorcas ameoshwa, amefungwa sanda, ako kwa jeneza, anangoja kuzikwa.
Dorcas has been cleaned. The white cloth had been tied. Is in the grave, waiting to be buried.
Kaburi iko tayari, chakula cha matanga kinapikwa.
The grave is ready. A food for the burial ceremony is ready.
Kwa mbegu alizopanda kwa magoti ya Petero, mama akaamuka.
With the seed that she planted, with the knees of the woman rose up.
Mama akaamuka.
The woman rose up.
Niko hapa kutangaza, hawataua maono yako, hawataua biashara, hawataua ndoa yako.
I am here to declare, they will not kill your vision. They will not kill your business. They will not kill your marriage.
Kuna vitu baba yako alisaidia watu, kuna vitu your mama alisaidia watu, kuna siku ulisaidia mjane, kuna siku ulisaidia yatima, kuna siku baba yako alilipia mtoto wa mtu karo, akanunulia mtoto wa mtu uniform.
There are people that your father helped. There are people your mom helped them with. There is a day you help a widow. There is a day you help an orphan. There is a day your father paid somebody's school. He bought uniform.
Kuna siku baba yako alipatanisha familia fulani.
There is a day your father, he connected a certain family.
Kuna siku nyumbani kwenu mliondoa aibu kwa familia fulani.
There is a time in your family away shame from a certain family.
Hiyo mbegu itamea, aibu yenu itaondoka.
That seed will sprout. Your shame will be taken away.
Natangaza na iondoke, kila aibu na iondoke, kila aibu na iondoke.
I declare, let it go. Every shame will disappear. Every shame will disappear.
Kuna watu wazazi wako waliombea watoto wao, kuna watu wazazi wako walisaidia watoto wao.
There are people that your parents, they prayed for their children. There are people your parents, they help your children.
Mungu akupatie malipo, Bwana akupatie malipo.
May the Lord give you answers. May the Lord give you answers.
Sema haleluya, sema haleluya, sema power.
Shout hallelujah. Shout hallelujah. Shout power.
Usiniambie ni mtoto wa single mother.
Do not tell me you are a child of a single mother.
Wewe ndio unaona single mother.
You're the one who sings as a single mother.
Hata Dorcas hatujaambiwa bwanake alikuwa ni nani.
We are not told whose husband Dorcas is.
Hatujaambiwa mume wa Dorcas ni nani.
We have not told the husband of Dorcas.
Hatujaambiwa first born wa Dorcas ni nani.
We have not been told about the firstborn of Dorcas.
Hatujaambiwa last born wake ni nani.
We have not been told about his last born.
Hatujaambiwa.
We have not been told about that.
Naomba leo Nimetumwa hapa kama Petero alivyotumwa kwa Dorcas.
I Pray that today I've been sending as Peter. The way he was sent to Dorcas.
Kuna Dorcas unaniangalia, kuna Dorcas wa biashara, kuna Dorcas kwa hiyo ndoa, kuna Dorcas kwa hiyo familia.
There is a Dorcas watching. There is a Dorcas of the business. A Dorcas in the marriage. A Dorcas in the family.
Nimetumwa usiku wa leo, nimetumwa kama Petero vile alivyotumwa.
I've been sent tonight. I've been sent as Peter. The way he was sent.
Inuka tena, natangaza inuka wewe, inuka kibiashara, biashara inuke, uchumi wako na uinuke, ndoa yako na inuke, masomo ya wanao.
Arise again. I declare arise. Arise in your business. Your business is arising. Your economy is rising. Your marriage is rising. Your education of your children.
Huyo candidate wako ambaye ni wa form 4 akuletee matokeo mazuri.
That is candidate of yours that is doing their form 4 level, that it may bring good results
Na wale wa junior secondary waliomaliza mtihani jana, natangaza ya kwamba mwanao amepita, hata ripiti katika jina la Yesu.
and to the junior secondary students that they completed the exam yesterday. I declare that your child has passed the exam. They will not repeat in the name of Jesus.
Huyo mtoto amepita tayari, muandalie zawadi, mwanao amepita.
That child has passed the exam. Just prepare a good gift because you pray for other even your children.
Maana uliombea watoto wengine, hata wakwako amepita. Andaa zawadi ya mwanao, andaa zawadi ya mwanao.
Just prepare a good gift. Prepare a good gift.
Amejoin tayari junior secondary, huyo mtoto amejoin tayari, amepita tayari.
They have already joined. Junior secondary. Child has already joined. They have passed the exam.
Andaa vitabu vyake, andaa uniform yake, andaa viatu vyake, andaa soksi zake, andaa pocket money yake.
Prepare their book. Prepare their uniform. Prepare their shoes. Prepare their socks. Prepare their pocket money.
Sema power.
Shout power.
Hebu anzia mstari wa 40 pasa tusome hapo.
Verse 40.
Ninahisi nguvu za Mungu, wana wa Mungu, kwa hii madhabahu.
I feel the power of the Lord in this altar.
Hebu soma Matendo ya Mitume mlango wa 9:40.
Petro akawatoa nje.
Karibu mtumishi.
Petro akawatoa nje wote, akapiga magoti, akaomba. Kisha akaelekea yule maiti, akanena, Tabitha, ondoka. Naye akamfumbua macho yake, na alipomwona Petro akajiinua akaketi.
Sasa kabla Petro hajakuja hapa, alikuwa kwa mfungo wa siku 3.
Before Peter coming here, he was in a 3 days prayer.
Kwenye maombi ya mfungo, Mungu akamletea pazia.
In the day prayer and fasting, the Lord brought him a curtain.
Ile pazia iko na wanyama wa kila aina.
That curtain had every kind of an animal.
Maana maandiko yanasema ya kwamba Petero aliishiwa na nguvu
Because the Bible says Peter was weak when he was up there.
akiwa juu, akaishiwa na nguvu, akashikwa na usingizi akalala.
And he got weak and he slept.
Kwenye ule usingizi akaletewa ndoto,
And when he was sleeping, they had a dream.
akaambiwa chukua wanyama, chinja na ukule.
He was told take the animals and slaughter and eat.
Lakini hakuchinja,
But he did not slaughter them.
hakuchinja.
He did not slaughter them.
Na kwenye haya ndio Petero anaingia kwa Kornelio.
And into that, that's when Peter got into Cornelius.
Wakati Kornelio ameambia tumana watu waende Yafa,
When Peter told Cornelius just people to go, that he may go to Jaffa, that they may call Peter, that he may come.
waende Yafa wakamuite Petero na akuje. Alipokuja kwa Kornelio, kwenye ile shuka alikuwa naona kumbe ni watu wenye atawapata kwa nyumba Kornelio.
When she came to Cornelius, in that curtain that he was seeing, these are people that will found in the house of Cornelius.
Atakuta watu wa makabila tofauti.
He found people of different tribes because it was very wrong for the Judah to connect with other nations.
Maana ilikuwa ni makosa Myahudi kuchangamana na mataifa mengine, lakini Mungu alimwandaa mapema.
But the Lord prepared him earlier.
Na Mungu wa mbinguni amenituma leo, kama hapa alivyotumwa hapa kwa Dorcas,
And the Lord of heaven has sent me today. Just the way Peter was sent to Dorcas, I've been sent to you.
nimetumwa kwako, nimetumwa kwako ili Mungu afanye kitu.
I have been sent to you so that the Lord will do something.
Hebu rudia pastor huo mstari.
Petro akawatoa nje wote, akapiga magoti akaomba. Kisha akaelekea yule maiti akanena, Tabitha, ondoka. Naye akafumbua macho yake, na alipomwona Petro akajiinua akaketi.
Hey. Hebu soma 41 pastor.
Akampa mkono akamwinua. Hata akisha kuwaita wale watakatifu na wajane, akamweka mbele yao hai hali yu hai.
Vitu vyako viwe hai leo.
May your things be alive today.
Kabla hajaomba kuna watu aliwatoa.
Before he prayed, there are people who bring them out.
Kuna watu aliwatoa nje ya nyumba.
There are people that he brought them out of the house.
Ina maana kabla Mungu hajakubariki lazima kuna vitu viondolewe.
It means that before the Lord blesses, there are things has to be taken out of your life.
Lazima kuna watu tenganishwa na wao.
There are people you have to be disconnected with before the Lord blesses you.
Kabla Mungu hajakubariki kuna mambo lazima yashughulikiwe.
There are things that have to be dealt with.
Wale watu wanasimamia Vizuizi, vizuizi vile vingezuia huyu mama kufufuka, watu wa imani haba.
The people Every obstacle, the obstacle that will hinder this woman to come back to life, the people of little faith.
Nami natangaza usiku wa leo, chochote kingezuia baraka yako ninakitoa kwa nguvu ya Mungu, nakitoa kwenye maisha yako, kwenye ulimwengu wa roho.
And I declare tonight, anything that will stop your blessing, I take it away by the power of the Lord. I remove it in your life, in the realms of the spirit.
Kila roho imetumwa kuataki maombi yako, kukamata anga yako, ninaitoa usiku wa leo, naitoa usiku wa leo.
Every spirit that has been sent to attack your prayer life, to attack your realm, I have removed it tonight. I have removed it tonight.
Wale wasabasi, wale wa mbea, wale wasengenyaji, wale wachawi, wale waganga, yale mapepo yao, yale maneno mabaya, chochote wametamka, tunakiondoa sasa, tunakiondoa sasa.
Every backbiter, the backbiters, the backbiters, the witch doctors, the sorcerers, their demons, their bad words, anything that they have uttered, we are removing it tonight. We are removing it.
Chochote kinazuia usifikie hatima yako, natangaza kiondoke, natangaza kiondoke kwenye mipaka yako, kwenye maono yako.
Anything that is stopping you, that you may not get your destiny, I declare it is coming out. I declare it is coming out of your boundaries, out of your vision.
Kila roho imesimama kwa anga, usiwe na upenyo, natangaza naiondoa.
Every spirit that has stood firm to your realm, that you may not have breakthrough, I declare it moving.
Kila roho imesimama kwa anga kuzuia maombi yako, natangaza naiondoa, natangaza naiondoa.
Every spirit that is in your realm to stop your prayer life, I remove it tonight. I remove it tonight.
Nimetumwa kama Petero, naondoa vikwazo, naondoa vizuizi vya mema yako, vya baraka zako.
I've been sent as Peter. I remove every obstacle. I remove every obstacle. Every obstacle of your goodness. Every obstacle of your blessing.
Kila kizuizi cha majibu yako, kila kizuizi cha safari yako, hiyo safari ya kwenda abroad, hiyo safari ya kihuduma, hiyo safari ya ndoa, hiyo safari ya uchumba, hiyo safari ya biashara, tunaondoa, tunaondoa kila aliyetega mitego upato na ajali, tunaondoa kila aliyetega roho za uchawi, mayai ya nyoka, mayai ya kobe, kila mayai ya mburukenge, kila mayai ya mamba, kila mayai ya bata, mayai ya bata, mayai ya kuku, tunaondoa, tunaondoa sasa, tunaondoa yote.
Every obstacle of your answers. Every obstacle of your journey. That journey of traveling abroad. That journey in your ministry. That journey of your marriage. That journey of your relationship. That journey of your business. We are removing it. We are removing every obstacle. Anyone who set their trap that you may have an accident, we are removing every trap. Anyone who set their trap, the spirit of witchcraft, the eggs of a snake, the eggs of a crocodile, every egg of the lizard, every egg of the crocodiles, every egg of the duck, the eggs of the duck, the eggs of the chick, we are removing them. We are removing them right now. We are removing everything, every word that they have spoken unto your life.
Kila maneno wametamkia maisha yako, ninaondoa.
We remove the words.
Natangaza ya kwamba mwezi wa Novemba ni mwezi wa kutoka jangwani, ni mwezi wa kutoka jangwani.
I declare that in the 11th month, it is a month of coming out of the desert. It is a month of coming out of the desert.
Kila jangwa la biashara, kila jangwa la uchumi wako, kila jangwa la matatizo, tunakutoa.
Every desert of your business, every desert of your economy, every desert of your problem, we are removing you out of the desert.
Natangaza ya kwamba huu mwaka utamaliza vizuri, utamaliza salama.
I declare that this year you will finish well. You will finish well.
Maliza salama 2025, maliza na nguvu, maliza na heshima, maliza na heshima.
Finish well. 2025. Finish with strength. Finish with honor. Finish with honor.
Ninatangaza maliza vizuri, maliza na baraka, maliza na ushuhuda.
I declare, finish well. Finish with blessing. Finish with a testimony.
Pokea, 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 pokea watu wazuri, pokea biashara yako, pokea mavazi yako, chakula chako, hiyo gari yako, funguo ya gari, logbook ya gari, title ya shamba, pokea hati ya shamba, hati miliki ya shamba.
Receive. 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 For the good people. Receive your business. Receive it now. Your good clothes. Your good food. That car of yours. The car keys. The logbook of a car. The template of a land. Receive the certificate of the land. The right document of the land.
Ninatangaza pokea, pokea investors.
I declare, receive, receive the investors.
Natangaza pokea investors, pokea wawekezaji na kutumania wawekezaji, wawekezaji.
I declare, receive them. The investors. Receive investors. I am sending you investors. Investors.
Ninatangaza leo my destiny helper, my destiny connector, ninakuitishia leo, nakuitishia leo, nakuitishia leo.
I declare today, the destiny helpers, the destiny connectors, I call them unto you. I call them unto you. I call them unto you.
Natangaza Dorcas, inuka sasa, inuka sasa.
I declare, Dorcas, arise now. Arise now.
Umekaa chini vya kutosha, umekaa vya kutosha tangu January, February, March,
You have sat for so long. You have sat down for so long. Since January, February, March,
April, May,
April, May,
Septemba, Oktoba, Novemba, inuka na nguvu, inuka na uweza, inuka upya.
September, October, November. Arise with strength. Arise with power. Arise.
Natangaza ya kwamba ndani ya miezi miwili ambayo imebaki, Bwana kushangaze.
I declare that in the 2 months that are remaining, may the Lord amaze.
Pokea kushangazwa, pokea kushangazwa, pokea kushangazwa, pokea kushangazwa, pokea kushangazwa, pokea kushangazwa, pokea, pokea, pokea katika jina la Yesu.
Receive the amazement. Receive amazement from the Lord. Receive the amazement. Receive the amazement. Receive the amazement from the Receive. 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 In the name of Jesus Christ.
Dorcas akainuka.
And Dorcas got up.
Naona ukiita watu vile Dorcas aliita watu, vile Petero aliita watu.
I see you calling people the way Peter called people.
Naona ukiita watu, njooni muone, njooni muone yale Bwana ametenda, njooni muone yale Bwana ametenda, njooni muone.
I see you calling people. Come and see. Come and see what the Lord has done. Come and see what the Lord has done. Come and see.
Pokea wimbo wako, pokea wimbo wako, pokea wimbo wako.
Receive your new song. Receive your new song. Receive your song.
Natangaza pokea.
I declare receive.
Kama kuna mchawi anakataa, natuma na radi ya Bwana.
If there is a witch doctor that stops, I am sending the thunder of the Lord.
Kama kuna mganga anakataa, natuma na radi ya Bwana.
If there is a sorcerer that stops, I send the thunder of the Lord.
Kama kuna Illuminati anakataa, natuma na radi ya Bwana.
If there is an Illuminati stops, I send the thunder.
Kama kuna mganga anakataa, natuma na radi ya Bwana.
If there is a witch doctor stops you, I send power
Sema power katika jina la Yesu.
in the name of Jesus.
Asante Roho Mtakatifu.
Thank you, Holy Spirit.
Nguvu ya Roho Mtakatifu
The power of the Holy Spirit.
itakupa hayo mambo
It is going to give you those things in the name of Jesus.
katika jina la Bwana. Hebu tusomee Waefeso hiyo 6 mstari wa 19.
Ephesians 6:19.
Tusomee mtumishi ninapomalizia.
Pia na kwa ajili yangu mimi nipewe usemi kwa kufumbua kinywa changu, ili
Asante, ngojea kwanza basi. Yaani nguvu ya maombi
The power of prayer.
itaweka hazina za Mungu ndani yako.
It is going to put the treasures of God in you.
Nguvu ya maombi itakupatia hazina.
The power of prayer. It is going to give you the treasures.
Mtume Paulo anasema pia kwa ajili yangu mimi nitapewa usemi
Apostle Paul is saying, and also because of me, I will be given to speak what to speak
kwa kufumbua kinywa changu.
by opening my mouth.
Yaani akiongea si bora kuongea.
When he speaks, it's not a matter of speaking.
Chochote ambacho ataongea kimebeba majibu.
Whatever they are speaking as correct answers.
Chochote ataongea kina suluhisho.
Whatever that they are speaking, they have solution.
Naomba maombi usiyachukulie tu bora kuomba.
I pray that these prayers do not take lightly. Just pray.
Maombi atakupa suluhisho.
Prayers are going to give you solutions.
Maombi atakupatia vitu vya sawa vile watu wanataka.
Prayers are going to give you the right thing that people want.
Maombi atakupatia haja za watu, haja ya watu wa Mungu, haja za majirani, haja ya familia, haja ya kanisa.
Prayers are going to the needs of people, the desires of the people of God, the desires of your neighbor, the desires of your family, the desires of the church.
Huo ni mtumishi, huo ni asha, huo ni mwimbaji, huo ni pastor, huo ni nabii.
They be it your servant, be it an usher, be it a minister of singing, be it a pastor, be it a prophet.
Maombi atakupatia.
Prayers are going to give you.
Yaani mtu wa Mungu ukianza kuimba, watu wanalia machozi, watu wamelia.
People, when you start singing, people start crying. People cry.
Ndio maana nasema hivi, haya ni mazoezi tunafanya, maana kazi yenyewe iko mbele.
That's why I always say this. This is a warm-up we are doing. Because the work is ahead of us.
Kuna wakati unakuja,
There's a time that is coming.
zile nyimbo mnaona Pastor Agnes anaimba live hapa kanisani.
The song that you hear Pastor Agnes singing in the church.
Kuna siku hizo ibada tutakuwa na vyombo vya kisasa, tutakuwa na mitambo ya kisasa.
There's a time the services, we will have the right instrumentalists. We will have the good instruments.
Kuna wakati atarekodi live.
There is a time she will record live.
Kuna wakati
There is a time,
anarekodi live kwa TV station ya Troliki,
she'll have a live recording in a TV station.
tuko live.
We will be live.
Kwa radio station ya Troliki tuko live.
In the radio station, we will be live.
Haya ni maandalizi.
These are warm-up.
Nini kinazaa?
What is this come?
Maombi.
It is through prayers.
Na ndio maana nasikia kutabiri hivyo.
And that's why I wish to prophesy.
Hata kile naongea Ni unabii ninaachilia katika jina la Bwana.
Even whatever I prophesy, it is a prophecy I am releasing.
Kuna wakati watu watakata nauli, watu watakata ndege.
There is a time is coming. People will take the aeroplane.
Kuna wakati jina la kanisa
Their time. The name of the church
litazaa stage.
will make a stage.
Kuna stage itaitwa Troliki stage.
There is a stage that will be named Trolic Stage.
Troliki stage inamaanisha
Trolic Stage means
ni mahali watu wanakusanyika, wanashukia, mahali watu, yani ni kanisa linajulikana, ni huduma, hata kama kwa sasa hatujulikani, lakini kuna kipindi Mungu anatutambulisha.
it is a place where our people are alive. It is the name. Even if by now we are not known, but there is a time the Lord is known.
Kuna wakati Bwana anatambulisha haya maono, anatambulisha huduma hii.
The Lord is making us known. He is making known this ministry.
Kuna wakati Bwana anatambulisha haya maono.
There is a time the Lord is making known this vision.
Kuna wakati Bwana anafanya watu watakata ndege, watakata SGR, watakata meli, watasafiri na meli, watasafiri na ndege, wakuja kupokea neema ya Mungu.
There is a time the Lord is making people. They will board the aeroplane. They will take SGR. They will board the ship. They will travel with the ship. They will travel with the aeroplane to come and receive the grace of God.
Ninaona katika jina la Yesu watu wanaamka na wheelchair, watu wanainua crutches kwenye ibada za neema isiyo na kipimo, wanabeba magodoro yao.
I see in the name of Jesus. People are rising wheelchairs. People with crutches. In the services like this, they are carrying their mattress.
Sema haleluya, sema haleluya.
Shout hallelujah. Shout hallelujah.
Kuna wakati huduma hii
There's a time this ministry
italipia watoto wa watu school fees.
will pay school fees for children.
Natabiri kama mtumishi wa Mungu,
I prophesy as a servant of God.
kuna wakati huduma hii itajengea wakongwe nyumba,
There's a time this ministry, it is going to build houses for the old people.
itajengea wakongwe, wazee wakongwe,
It will build houses for the old women and old people.
watajengea wakongwe
The houses will be built for the old people.
kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kuna wakati huduma hii itachimbia watu visima.
There is a time that this ministry, it will build, it will dig wells.
Wale wanakaa sehemu za ukame, wanakosa maji, na chini ya ardhi kuna maji.
People that live in dry areas, they do not have water. And underground there is water.
Kuna wakati huduma hii itachimba visima.
There is a time this ministry will dig wells.
Kuna wakati huduma hii, kuna wakati huduma hii, kuna wakati huduma hii itafungulia vikundi miradi, vikundi vya vijana, vikundi kwa wamama, kwa wababa, miradi mbalimbali.
That this ministry, a time is coming that this ministry, and that this ministry, it will have they will have the groups for the old, for the women and the men.
Aisivyo Mungu nayemtumikia atafanya katika jina la Yesu.
The way the Lord lives that I serve, He is going to do it.
Sema amina kubwa.
Shout a big amen.
Hata kama kwa sasa
Even if as now we are not known in Kenya, in Tanzania we are not known, in Uganda we are not known, in America we are not known.
Kenya hii hatujulikani, Tanzania hatujulikani, Uganda hatujulikani, Amerika hatujulikani, lakini Mungu anayetujua, kama tunajulikana na Mungu wa mbinguni, Mungu atatujulisha kwa watu.
But the Lord who knows us, if we are known by the Lord of heavens, the Lord will make us known.
Kama unajulikana na Mungu, Mungu atakujulisha mbele za watu.
If you're known by the Lord, the Lord will make you known.
Mungu atakutambulisha kwa watu.
The Lord will mention you.
Kama Mungu anakutambua, atakutambulisha mbele za watu.
If the Lord knows you, He will make you known.
Sema haleluya kubwa.
Shout a big hallelujah.
Sema haleluya nyingine tena.
Shout another big hallelujah.
Sema power.
Shout power.
Inuka.
Arise.
Pastor, maliza mstari.
Ni pia na kwa ajili yangu mimi nipewe usemi kwa kufumbua kinywa changu, ili niihubiri kwa ujasiri ile siri ya Injili.
Yes. Nguvu ya maombi
The power of prayer
ya Roho Mtakatifu itakupatia ujasiri.
of the Holy Spirit. It is going to give you courageousness.
Itakupatia ujasiri.
It is going to give you courageousness.
Wapenda, uoga si sehemu ya Mungu. Na kuna watu wengi sana wamepoteza vitu vya maana kwa sababu roho ya uoga.
Being afraid is not the part of God. There are so many people, they have lost so many things because of being afraid.
Ati pale fulani alifungua biashara ikaisha.
There's a business that was open and it did not do well.
Ati pale ukijenga nyumba kuna wachawi.
When you build a house there, they are not.
Ati pale ukifuga ng'ombe kuna wachawi.
When you take care of livestock, they are witch doctors.
Ati kwa hiyo boma hakuna mtu anaolewa akae.
In the family, there's no one who is married and stays.
Ninanena kama mtumishi wa Mungu,
I speak as a servant of God.
hiyo nguvu izalishe ujasiri.
The power that may bring courageousness.
Mtume akasema nipate ujasiri,
Apostles say that I may have courageousness.
ujasiri wa kuihubiri Injili.
Courageousness to preach the gospel.
Kumbe hata kwenye huduma, iwe ni kwenye kuimba, mtu wa Mungu unahitaji ujasiri.
Even in the ministry. Be it in your singing. People of God, you need to be courageous.
Ukikosa ujasiri, utasimama mahali una pointi za maana za kuongea, lakini kwa sababu ya roho ya uoga zinapotea kichwani, unashindwa kuongea.
If you do not have courage, You stand in a place, you have very good points to speak, but because of the spirit of they disappear. You cannot,
Roho ya uoga imenyima watu haki zao, na iamuru katika jina la Bwana ikuachilie,
the spirit of fear, it has missed very good opportunity. I declare in the name of Jesus that it may release you,
ili nihubiri kwa ujasiri ile siri ya Injili.
so that I may preach it without fearless. The secret of God,
Naomba siri ya mafanikio yako izaliwe na maombi.
secret of your prosperity, that it may be born with prayer. The secret of your prosperity, that it may be being born by prayer.
Siri ya kufaulu kwako izaliwe na maombi. Bwana, nipe siri ya kuhubiri, nipe siri ya kuinuliwa, nipe siri Bwana, nipe siri Bwana.
That the Lord give me the secret of preaching. Give me the secret of being Give me the secret, O Lord. Give me the secret, O Lord.
Maandiko yanasema kwamba siri ya Bwana katika Zaburi nasema siri ya Bwana iko na wale wamchao Bwana.
The scripture says the secret of the Lord. The secret of the Lord is with the people that serve the secret of our God.
Siri ya Mungu inapatikana na watu waliokoka, inapatikana na watu wa maombi, inapatikana na watu wenye nguvu ya maombi.
It is found with the people of saved. It is found with the prayerful people. It is found with the people of the power of prayer.
Sema amina.
Shout amen.
Ninapomalizia
As I wind up,
ili tumwabudu Bwana. Asante Roho Mtakatifu.
thank you, Holy Spirit.
Kwa nini tunaomba?
Why do we pray?
Okay, Zaburi 25:14 nasema kwamba siri ya Bwana i kwao wamchao, naye atawajulisha agano lake. Tusomee yako mtumishi wa Mungu inasemaje? Labda ni yangu peke yake.
Siri ya Bwana iko kwao wamchao, naye atawajulisha agano lake.
Siri ya Mungu iko ndani ya watu wanaomcha Mungu.
The secret of the Lord is with the people that serve Him.
Kwa sababu gani? Ni watu wa maombi.
Why? They are prayerful people.
Kumbe vitu vya Mungu havipatikani bora Mkristo.
The things of the Lord cannot be found by a mere Christian.
Siri za Mungu hazipatikani na mtu aliyeokoka zamani.
They cannot be found with a person who got saved long time ago.
Haipatikani na kiongozi wa kanisa.
It is not found with the leader of the church.
Inapatikana na muombaji.
It is found with the prayerful people.
Katika uongozi wako, katika huduma, nini kitakupa siri ya kumtumikia Mungu?
In any leadership in your ministry, what is it going to give you the secret of serving God?
Nguvu ya maombi.
It is the power of prayer.
Maombi tu, sio kitu kingine.
Just prayer. Not any other thing.
Hata ibada hizi za Jumanne zimezaliwa na maombi.
Even these services of Tuesdays, they are being born because of prayers.
Kulikuwa na watumishi walipewa mzigo.
There were people given a burden.
Every Tuesday, kila Jumanne wangekuwa hapa kwa maombi.
Every Tuesday, every Tuesday, they will be here because of prayers.
Yaani hawachoki, kila Jumanne na kila Alhamisi, siku mbili kwa wiki, wakapiga maombi karibu mwaka mzima.
They don't get tired. Every Tuesday and every Thursday, for 2 days, they prayed for about 1 year.
Mwaka wa pili Mungu akaniambia weka ibada ya kila Jumanne na kila Ijumaa.
The second year, the Lord told me to put a service of every Tuesday and every Friday.
Maombi.
Prayers.
Siri ya maombi iko na wale wamchao Bwana.
The secret of prayer. It has the people that serve it.
Naomba Mungu akupe siri isiyopatikana na wale waliomwacha Mungu.
May the Lord give you the secret that is not found with the people that have left the Lord.
Na the moment umemwacha Mungu, tayari umeacha siri za Mungu.
But the moment you leave the Lord, already you have lived the secrets of God.
Ukiacha wokovu, ukiacha imani, umeacha siri za Mungu.
When you leave salvation, when you do away with faith, you have left the secrets of God.
Na kuombea katika jina la Bwana.
I am praying for you in the name of Jesus.
Ukilala Mungu akufunulie siri za mbinguni.
When you sleep, may the Lord reveal the secrets of heaven.
Ukitembea Mungu akupe siri za mbinguni.
May the Lord give you the secrets of heaven.
Siri ya kufaulu mahali wengine wameshindwa.
The secret to prosper where people have no prosper.
Siri ya kuinuka wakati wengine wanashuka.
The secret to arise when people are coming down.
Siri ya kubarikiwa wakati wengine wanalaaniwa.
The secret to be blessed when people are
Siri ya kupenya wakati wengine wanakwama.
The secret to break through when people are being stuck.
Siri ya kufanya mambo makubwa wakati wengine wanashindwa.
The secret to do great things when others cannot do the great things.
Siri ya kubadilisha uchumi wako ni Mungu atakupatia.
The secret of changing your economy. It is the Lord that is going to give you.
Siri ya kuinua biashara, siri ya kufungua kampuni, siri ya kufaulu, Mungu akupatie.
The secret to uplift your business. The secret to have a company. The secret of prospering. May the Lord give it unto you.
Ya mwisho hii, alafu
The last thing,
kuomba ni utumishi.
praying is servanthood.
Kwa nini tunaomba?
Why do we pray?
Kuomba, yani neno kuomba, neno maombi ni utumishi.
But praying, the word prayer, it is servanthood.
Sema utumishi.
Servanthood.
Sema maombi ni utumishi.
But prayer is servanthood.
Sema maombi ni utumishi.
Declare that prayer is a service.
Katika jina la Yesu
In the mighty name of Jesus.
wa Nazareti aliye hai.
The mighty name of Jesus of Nazareth.
Pokea utumishi ndani yako.
Receive the servanthood in your life.
Kitabu cha Luka.
In the book of Luke.
Luka mlango wa pili 36 mpaka 38.
Luke 2.
Palikuwa na nabii mke jina lake Ana, binti Fanueli, wa kabila ya Asheri, na umri wake ulikuwa miaka mingi.
Naam. Naam.
Alikuwa amekaa na mume miaka 7 baada ya uwanawali wake. Naye ni mjane wa miaka 84, haondoki katika hekalu, ila huabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba.
Asante. Palikuwa na mwanamke mjane, jina lake anaitwa nani?
Hannah.
Anaitwa nani? Hana. Hana aliolewa akakaa miaka 7 na mume wake.
Hannah was married and he lived for 7 years with the husband.
Baada ya miaka 7 akafiriwa na mume.
But after the 7 years, the husband died.
Huyu mama akasema hataolewa.
And this woman said she will not get married.
Biblia haijatuambia kama alikuwa amezaa.
The scripture has not told us if he had children.
Hilo ni fumbo, Mungu anajua.
That is a hidden secret.
Biblia haijatuambia alikuwa na watoto wangapi.
The Bible has not told how many children.
Inaongea mambo mawili.
It speaks about two things.
Alikuwa ameolewa na akakaa kwa ndoa miaka 7.
She was married and she stayed for the marriage for 7 years and the husband died.
Mume wake akafa. Jambo la pili imesema huyu mama aliishi kanisani kwa miaka 80, miaka 80, 80, miaka 80, 80 years.
The second thing it has said that this woman lived in the church for 30 years, for 80 years, for 80 years, for 80 years.
Miaka 80 huyu mama hakufanya kazi nyingine, ilikuwa ni kumtumikia Mungu.
This woman did not do any other work. It was just serving the Lord.
Utumishi wake ulikuwa ni maombi.
His servanthood was about prayer.
Kwa hivyo asikudanganye mtu ya kwamba maombi ni kuomba pesa.
Let no one lie to you. The prayer is about asking for money.
Maombi ni kuomba tu, kutaka nataka, hapana.
The praying is about wanting and asking for things.
Maombi ni utumishi.
It is about service.
Iwe unajiombea peke yako, ni utumishi unajifanyia.
Be it you're praying for yourself, it is a service you're doing to yourself.
Hii unaombea wengine, ni utumishi unafanya.
When you're praying for others, it is a service you're doing.
Vile mimi nahubiri, wakati unaomba, wewe pia unafanya utumishi.
The way I am preaching, when you're praying, you are also doing service.
Vile Pastor Agnes anaimba, paka tunalala chini, tunalia machozi mbele za Bwana, tunayeyuka.
The way Pastor Agnes sings, and then we lay down, we cry before the Lord, we melt before the Lord.
Vile Emma naimba, ndivyo na sisi tunayeyuka chini
The way Emma sings, that is how we are melted down before the feet of the Lord.
mbele za miguu ya Mungu. Maombi ni utumishi.
Prayer is service.
Kwa hivyo wakati wowote ukiwa kwenye maombi, elewa kwamba ni hudumu unafanya.
Anytime you're in prayer, just know you are doing ministry.
Na maandiko yanasema ya kwamba usifanye kazi ya Mungu kwa ulegevu.
And the scripture says, do not do the work of the Lord in laziness.
Usifanye kazi ya Mungu na ulegevu.
Do not do the work of the Lord in laziness.
Maandiko yanasema ya kwamba amelaaniwa afanyaye kazi ya Mungu kwa ulegevu.
Because the Bible says, cursed is the man that does his work in laziness.
Kwa wakati uko mvivu wa maombi, badala ulete baraka, unaleta laana, unaleta kuchelewa kwa majibu ya utumishi wako.
So anytime you are lazy in prayer, instead of you bringing less, you're bringing curse. You're bringing delay in the answer of your service.
Maombi ni utumishi.
Prayer is service.
Vile mwalimu anafanya kazi, anangoja mshahara.
The way a teacher works and does, he waits for salary.
Watoto wakipita mitihani, walimu wanafurahi.
When children pass exam, the teachers jubilate.
Daktari akikutibu ukipona, daktari anafurahi.
When a doctor treats you and you heal, the doctor celebrates.
Niliona wakati fulani daktari mwingine analia, ananiambia, mtumishi wa Mungu niombee, kuna mama alifiria kwa mikono yangu akiwa anazaa, mtu wa Mungu niombee.
I've seen a certain time a doctor cries, telling me, servant of God, pray for me. There is a woman who died while he was giving birth. People of God, pray for me.
Mama analia kwa sababu ya nini?
The woman is crying. Why?
Amefanya utumishi kwa mgonjwa na mgonjwa akafa.
Because she has done service and the patient died.
Daktari analia, Kama hujawahi jua uliza, madaktari wanaliaga.
The Doctor is crying. If you've never known, ask the doctors, they do cry.
Hata manesi wanaliaga.
Even the nurses do cry.
Manesi wanaliaga.
The nurses do cry.
Vile askari wa Kenya, polisi wa Marekani analinda raia, wanajeshi wa nchi wanalinda taifa.
How the policemen of Kenya, the policemen for America, they protect the army of the nation. They protect the nation.
Ndivyo wewe unayeomba unafanya utumishi.
That is how you stand praying. You're doing servant in your prayer.
Kwenye maombi yako kuna watu wanalindwa, kuna watu wanapona, kuna watu wanaokoka, kuna watu wanakombolewa.
There are people are being protected. There are people are getting healed. There are people are being saved. There are people are being delivered.
Maombi ni utumishi.
Prayer is servanthood.
Kwa hivyo kama ni utumishi, fanya kwa bidii, tumika na bidii, omba na bidii, funga na bidii.
So if it is servanthood, just do it diligently. Just do it diligently. So pray diligently. Pray diligently.
Kama kuna mashujaa ni watu wa maombi.
If they are warriors and people can pray, if there are people that the heavens know what they are doing.
Kama kuna watu ambao mbingu inajua kile wanafanya, ukiona ibada imefaulu, ukiona Mungu ametembea, iwe ni kwa kurusedi, iwe ni kwa semina, ni kazi ya watu wa maombi, ni kazi ya intercessor.
When you see a service prosper, when you see the Lord prosper, be it in a crusade, be it in a seminar, it is the work of the intercessor. It is the work of the when you see a nation in peace, when you see a nation healed,
Ukiona taifa lina amani, ukiona nchi imepona, ukiona nchi imepona, ni kazi ya waombaji.
when you see a nation is healed, it is the work of the intercessors.
Yeremia 48:10 inasemaje, pastor?
Jeremiah 48:10, what does it say?
Kama maombi ni utumishi, nataka tusikie Yeremia, Mungu anamwambia nini Yeremia kuhusu utumishi?
I want us to hear what the Lord is telling Jeremiah about servanthood.
Na alaaniwe mtu afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu, na alaaniwe auzuiaye upanga wake usimwage damu.
Asante. Oh, alaaniwe mtu asiyefanya utumishi wake kwa bidii.
Cursed is the man who does not work diligently.
Kazi ya Bwana ni utumishi, na alaaniwe mtu afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu.
The work of the Lord is servanthood. Cursed people are lazy.
Watu wavivu, wavivu.
The lazy people.
Kama uko mvivu kuombea wengine, ni ngumu kujiombea mwenyewe, lakini kama una mzigo na maisha yako, ndivyo utakuwa na mzigo na watu wengine.
If you're lazy in praying for other people, it is very hard to pray for yourself. But if you have a burden of your life, that is how you'll have a burden of other people.
Natangaza usiku wa leo, roho ya uvivu na iondoke tunapoenda kuimba.
I declare the spirit of let the spirit of let the spirit of we are taking out the spirit of the laziness in prayer.
Roho ya uvivu na iondoke. Uvivu na uondoke. Tunang'oa roho ya uvivu, uvivu wa maombi tunaondoa leo.
We are taking it away.
Tunang'oa hiyo roho, roho ya uvivu, uvivu wa maombi, uvivu wa kufunga, tunaondoa, tunaondoa katika jina la Yesu.
We are the spirit of laziness in prayer, laziness of fasting. We are taking it away. We are taking it away in the name of Jesus Christ.
Na hivi unaona shetani amenyima watu ufahamu.
That is how the enemy has denied understanding.
Watu wana bidii kufanya kazi ya mjengo,
People have the power and ability to work in masonry.
wana bidii kuchimba mitaro,
They can dig wells and pits very well.
wanabeba mawe yale ya 9 by
They can carry stones.
9 by 9. Jamaa anapanga 9 by 9 kwa bega, anapanda nayo kwa stairs, anapanda nayo kwa ngazi, anapanda anapelekea fundi.
They carry them. And then they climb with them to the stairs. They climb with the stones.
Lakini huyu mtu anashindwa kuomba.
But this person cannot pray.
Jamaa anabeba gunia kilo 100 kwa mabega, lakini anashindwa kuomba.
A man carries 100 kilograms over, but they cannot pray.
Jamaa anabeba gunia la kilo 100, mifuko miwili ya simiti hata mitatu, anaweka hapa begani, anapandisha kwa trailer, anaingiza ndani ya lori,
A man carries a lot, even 2 or 3 cements of bag of cement. They put it in a lorry,
lakini anashindwa maombi.
but they cannot pray.
Hiyo nimekataa leo.
I deny tonight.
Shetani hata tubebesha simiti, hata tubebesha magunia ya michere, magunia mahindi, kabeji, gunia za kabeji, gunia za viazi vya waru, na tunashindwa kuomba.
The enemy will not make you carry cement. He will not carry luggages of maize, the luggages of cabbage, the luggages of potatoes, and we cannot pray.
Tunakataa kwa jina la Yesu.
We are denying the name of Jesus.
Tunakataa kwa damu ya mwana kondoo.
We are denying the name of Jesus.
Tunakataa.
We are denying it.
Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Karibu mtumishi wa Bwana Pastor Agnes. Nataka tumwabudu Bwana. Maombi ni utumishi. Alaaniwe azuie upanga wake usimwage damu.
Curse is the one
Anayezuia upanga usimwage damu,
that anyone that keeps their sword not to.
alaaniwe. Yaani kuna upanga wa neno la Mungu, upanga wa kumwaga damu ya mashetani, kumwaga damu ya wachawi, kumwaga damu ya waganga.
There is the sword of the word of God. A sword to pour the blood of the to pour the blood of the witch doctor.
Alaaniwe anayezuia upanga wake usimwage damu.
Curse is the man who keeps their sword from bloodshed.
Yaani kile kinazuia watu wa Mungu wasibarikiwe, kile kinazuia watu wa Mungu wasipone, Mungu amesema tutume upanga.
Whatever that stops people, that people not be blessed. Anything that people not be healed. The Lord has told us to
Sasa leo nataka nione ukiwa nyumbani, wale wanajua maombi ni kazi, Hautalala saizi.
today I want to see when you are hot home. Hallelujah. The You will not sleep right now.
Tunataka kutuma upanga sasa.
Want us to send
Tunataka tutumie panga zetu. Andaa panga yako, andaa panga.